Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9, msimu wa pili, simulizi Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Ahmed Jiriwa, main director wenu. Nikumbushe kidogo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 8, ni pale ambapo Frank Matiale Bambi alikuwa yupo kwa mkuu wake wa kitengo, na ndipo akawa anamfungua macho na kuna kichwa kuweza kujua kwamba yule Catherine mwanamke ambaye alikutana naye katika mission kule alikuwa ni jasusi kutoka Tanzania. Na pia kulikuwa na wanausalama wale kutoka Tanzania, na mission kubwa ni kuja kuwafuata madaktari wao. Na ndipo mwishoni akauliza kwamba hapa nchini, akauliza Frank Matiale Bambi baada ya kujipa utulivu wa mafikirio. Aliuliza swali hilo akimaanisha kuwa ni mwanausalama gani mwingine badala ya au kutokea Tanzania na yeye ambaye yupo kazini. Mkuu wake alimtizama kwa tuo kisha akamjibu. Alivyomjibu basi tutakuwa pamoja katika sehemu ya 9, nitakujuza tu. Hakikisha kama umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini una Android application inaitwa SMX App kwenye simu yako, kwa sababu kuna unapata simulizi bila kusubiri. Nyingi sana nzuri mpya ziko huko. Usikose bwana. Tunaendelea na sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Hapa nchini Domo Langu Mabiso amempa kazi binti wake mmoja hivi, na alimpa kazi kwa kuweza kutumia akili nyingi sana, kama ambavyo huaga sisi wana usalama tunafanya. Amempa kazi ndani ya vijana wale waliokuwa wametumwa nchini kutoka usalama wa taifa wa Tanzania. Anafanya nao kazi katika kushirikiana? Ndio, hata hivyo natakiwa ujue kwamba wana usalama wenyewe kwa wenyewe huaga waaminiani hata kidogo. Okay, nimekuelewa, alijibu Franki, kisha akakumbuka lile vurumai lilokuwa limetokea kule barabarani kwenye makutano barabara ya Mtoni, hata kule kwenye ile nyumba ambako alikuwa ameshuhudia ikiwa inalipuliwa, huku mtu aliyekuwa anasemekana kwamba ni jasusi kutokea Tanzania akiwa yuko ndani yake. Aliwakumbuka wale watu ambao walikuwa wamevaa suti nyeusi, kisha akaunganisha na maneno ya mkuu wake, na baada ya kuunganisha akaona bado kama ndani yake huko kuna uharakini mkubwa sana. Akaachana na hilo na kurudisha mawazo yake kule msituni. Yule mtu ambaye alikuwa akipambana na yule jasusi, kisha mtu yule akatimua mbio mara baada ya kumkosa kwa risasi. Makusudi kabisa tulikuwa ni kuwa alikuwa anataka kumjua ni nani. Akamuona akiwa anakimbia na wenzake baada ya kuwapa ishara. Hapa akashindwa kuunganisha picha hii ili kumpa majibu. Watu wale kwa asilimia kubwa walionekanika wakishirikiana na watu wabaya. Kila alipokuwa anaona aliwaona wakiwa katika harakati moja na maadui, tena wakiwa na silaha kabisa mikononi mwao, wakiwa wanamwandama yule jasusi. Nenda nyumbani kwa kina Msuni Behe usiku huu na ukifika mwambie kwamba akuambie washirika wenzake walipo. Mawazo ya Frank Matiale Bambi akarudishwa ndani ya ile ofisi kwa mara nyingine tena baada ya kutembea kwa maili nyingi sana kimafikirio. Meja mstaafu, aliuliza Frank Matiale akiwa na mshangao mkubwa sana usoni mwake. Gumzo Fataki alitabasamu tu na kumtizama kijana wake. Unataka kuniambia Frank? Aliita Gumzo Fataki, kiongozi makini aliyewahi kupitia vyeo kadhaa jeshini kabla ya kukabidhiwa kitengo nyeti kabisa na amiri jeshi mkuu wa taifa hilo dogo. Wito wake ukaifanya kauli ya Frank kuwa butu. Hamsuni Behe ndiye mtu mwenye mengi dhidi ya huu ujinga huu, na huyu ndiye ambaye aliyetusababisha ahadi yetu kwa amiri jeshi mkuu itimie mapema kama kabla hajakubaliana kutia sahihi ya mashinikizo ya hawa watu wa ughaibuni. Nenda, ikifika asubuhi uwe umeniambia tayari kwamba amekupeleka wapi na yeye yuko hospitali gani, akiwa anatafuta pumzi yake ya mwisho kabisa sakafuni kutokana na vitanda kujazwa wagonjwa ambao wamekosa tiba kwa mipango yao mibaya. Alihitimisha Gumzo Fataki kisha akaweka tabasamu la matumaini kabisa kwa kijana wake, japo alijua ugumu wa kazi aliyokuwa amempa. Frank Matiale alisogeza kiti nyuma kisha akasimama na kupiga hatua moja nyuma, na mkuu wake naye akasimama. Franki akapiga saluti mbele ya mkuu wake. Gumzo Fataki akaipokea na kumtizama kwa macho yenye matumaini na huruma ndani yake. Alikuwa amempa njia ya kupita, hivyo ni matumaini yake kuwa kijana huyo atampatia majibu mazuri kabisa. Frank Matiale akauacha ule mlango wa ofisi na kutoka nje hadi alipokuwa ameegesha pikipiki yake. Kitu cha kushangaza kinawatokea Mabule na Marieta katika harakati za kumtafuta yule binti kama ambavyo alikuwa amepewa amri na kiongozi wao. Walifanya vile kwa makusudi, wote wanajua lengo lao ilikuwa ni kumkamata mwenzao tu akiwa na vidhibiti kamili. Hata hivyo wanajikuta wawili tu mwenzao akiwa hayupo. Kuanzia majira yale ya ukaribifu wa macho hadi giza la saa 3 za usiku, wanajiona wenyewe tu Kusembiangi akiwa hayupo. Kiongozi wao aliingia mitini kwa mara nyingine tena. Walijaribu kuweka subira bila mafanikio na sasa walikuwa wamekata tamaa kabisa. Hawakujua kuwa wao wakati wakiwa wamegawana katika harakati za kumtafuta Catherine, Sembiagi na wenzake walikuwa wameshamuona adui yao alipokuwa ameingia, hivyo Ikatumika mbinu ndogo tu ya kuweza kuwatoroka na kuvaa mavazi yake ya kuweza kujificha, kisha yeye na yule kijana ambaye alikuwa akitembea na hayati Werason Mpopoki ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Abdi Hussein wakaelekea huko kufuatilia nyendo zake wakiwa sambamba na Amson Behe ambaye wakati wa uvamizi yeye alikuwa mahali amejibana tu, ambapo alikuja kujitokeza baadaye na kumpiga Catherine nyuma ya kichwa chake kwa liwato, ambapo Catherine alipoteza fahamu. Kiongozi ametukimbia tena Marieta? Aliuliza Mabule akiwa amesimama nyuma ya gari yao ambayo huwaga wanaitumia wakati wote. Hatuwezi kusubiri kifo chetu, huu ni muda wa kuweza kugeuza shilingi kwa upande wa pili Mabule. Sasa hivi Sebuyangi anaachia kabisa, nadhani kila ushahidi upo mikononi mwetu na kilichobaki hapa ni kumwadabisha tu na kumtia nguvuni. Msaliti atiwe nguvuni ni kuuawa tu, na hiyo ndio kanuni yetu ya kijasusi inavyosema, alijibu Mabule akiwa anamtizama Marieta usoni. Walikuwa na hakika kabisa kuwa lazima mtu yule angeweza kufika mahali wanapoishi ili kuja kutekeleza kile ambacho alikuwa akiongea na mtu wa pili kwenye simu wakati wao wakiwa wanasikiliza kupitia simu ya Marieta. Hivyo hawakuona shida kuweza kumtia mikononi mwenzao, kwani ilikuwa ni lazima awafuate nyumbani. Hatuendi mahali leo, cha kufanya hapa ni kutafuta tu nyumba ya karibu na ile ambayo tuliokabidhiwa kwa ajili ya kazi, kisha tunaanza kuzisoma nyendo zake, alizungumza Marieta. Na vipi kuhusu simu? Hakuna simu yoyote ambayo amepiga na kupigiwa? Aliuliza Mabule akimaanisha kama kuna simu yoyote ambayo aliweza kuinasa. Hakuna, huenda hajaitumia bado. Hii nayo pia itatujulisha mahali alipo kama anafanya maongezi yoyote yale, alijibu Marieta huku akiingia kwenye gari upande wa dereva na huku Mabule akiingia upande wa abiria pembeni wa dereva. Waliondoka hapo wakichukua uelekeo wa nyumba yao ilipo. Walipofika umbali kama wa mita 50 hivi, wakaegesha gari mahali ambapo waliamini kabisa kuwa lisingeliweza kuonekana. Walitembea kwa miguu hadi walipokuwa wamefika sehemu ya mbele ya ile nyumba, wakashauriana namna ya kuweza kukaa. Wakatafuta mahali pazuri kabisa na kukaa huku akiwa na uhakika kabisa kwamba angeliweza kumsubiri hapo hata kama angelifika hapo asubuhi. Wakiwa hapo ndipo kijana Mabule kutokea nchini Tanzania chini ya mwamvuli wa usalama wa taifa alipopata wasaa mzuri wa kuweza kumtazama Marieta, binti makini kutokea hapo Ungamo. Urembo wake tu, urefu aliokuwa amejaliwa na Muumba, rangi nyeusi yenye kuvutia, alikuwa na pua nyembamba ndefu kiasi iliyokuwa inazidisha chachu ya urembo wake. Mtoto huyo mara nyingi awapo ametulia tu huwaga anakuwa na sauti tulivu kabisa yenye kuamsha hisia kali za kimahaba. Hakika Mabule alijiona akishindwa kabisa kuzuia hisia zake kwa mwanadada huyo. Alipumua kwa nguvu kiasi kwamba Marieta ilibidi amtazame kwa macho ya kimahaba tu, tabasamu mwanana likiwa usoni mwake. Mabule bado aliendelea kumtazama mtoto huyo huku tabasamu lake nalo likijenga kambi nzito kweli kweli usoni mwake. Alitazama mapaja mazuri ya Marieta aliyokuwa ameshindwa kujificha kwenye suruali nyeusi ya jinsi ambayo alikuwa ameivaa vizuri mtoto huyo. Makalio makubwa kiasi ambayo Mabule aliyoyaona vizuri kabisa kutokana na mlalo ambao walikuwa wamelala. Walikuwa wamelala chini kidogo ya kichuguu kilichopo mbele ya nyumba hiyo, ambapo waliamini kabisa hapo wangeweza kumsubiria bila shida, labda kama mvua ingeweza kunyesha. Hata hivyo, kwenye kazi ya namna hiyo, kile kinachoitwa mvua waga akiwi kabisa sababu ya kuweza kukwamisha kazi. Hapo wangekomaa hadi kieleweke. Mabule alifanya hila ya kuweza kujisogeza karibu zaidi na Marieta, wakajikuta wamekaribiana kabisa, kila mmoja alikuwa anahisi joto la mwenzake. Marieta aligeuka na kumtazama kijana huyo machachari kabisa na kutabasamu. Nafasi haitoshi Mabule? Aliuliza Marieta huku akitabasamu, na ilikuwa ni kama silaha yenye kumnyong'onyeza kijana huyo zaidi. Ni dhambi kuwa mbali wakati wa usiku kama hivi na baridi na inaingia mwilini kwa sifa. Hebu tupene tu joto Marieta, angalau tu kuongeza uvumilivu wa kuweza kumsubiri huyo mpuuzi, alijibu Mabule kwa sauti tulivu kabisa ya chini ambayo ilikuwa imeshiba mahaba mazito sana. Marieta aliangua kicheko kadogo tu cha chini chini tu akiwa anakuepesha macho yake kutoka usoni mwa kijana huyo kwa kuzidiwa na aibu. Umeoa Mabule au na mchumba? Aliuliza Marieta huku akiwa yuko makini kusikiliza jibu, maana miongoni mwa maswali ya mitego kwa mwanaume ni hilo. Mabule alitulia kidogo kabla ya kujibu. Kazi zetu hizi za kuto kutulia tu huku zikiwa zimejaa hatari, unadhani kwamba nitafikiria kumweka mtoto wa watu tu roho juu tu ya kuhofia ujane? Unamaliza? Akasita Marieta na kutazama pembeni. Hakuwa tayari kuendelea kuuliza swali la namna hiyo tu. Hata hivyo, alijishangaa sana kuwa na ujasiri wa kuweza kumuuliza mwanaume katika hali kama hiyo. Alitazama saa yake mkononi ikamwambia kwamba ilikuwa tayari imeshatimu saa 6 za usiku. Maongezi yale ambayo yalikuwa yamejaa kuchombeza kwingi yalikuwa yakiwapa ujasiri mkubwa sana wa kuwa macho hadi majira yale. Walizidi kuzungumza huku Marieta akionekanika kumkubali zaidi Mabule, Ila kilichokuwa kikiwapa ugumu ni namna watakavyotakiwa kuwa makini zaidi kuliko kufanya upuuzi. Naogopa sana wanaume Mabule, sijui hata kwa nini, aliongea Marieta huku akionekanika kuanza kuzidiwa na ubaridi kwa kiasi kikubwa sana. Kuna sehemu waga zinashawishi hasa mkikaa wawili wenye jinsia tofauti. Unaonekana kwamba unapata shida sana kwa baridi hii na ya kukimbilia alfajiri eh? Mabure akatupia ndoano huku akiwa anapiga chenga moja la Marieta, kwani alijua kabisa kuwa angejibu angeweza kuunda mada mpya kabisa ambayo isingemfikisha kwenye lengo lake. Marieta hakuwa mwanamke wa kumwacha aende hivi hivi wakati alikuwa na sifa zote za kuweza kuziteka hisia za mwanaume yote lijali. Hapana Mabure, niko kawaida tu. Akumaliza kusema kwani mkono wa Mabure ulikuwa umeshapita mgongoni na kumshika Marieta chini ya kwapa lake upande wa pili, kisha akamvutia kwake na kumgeuzia upande wake, yani wakawa wanatazamana. Ilikuwa ni kama vile iliyokuwa ikisubiriwa hali ile, kwani hata kwa upande wa Marieta hakuwa na pingamizi kubwa zaidi tu ya kulalama kuwa alikuwa sawa tu, huku akiwa anajisogeza zaidi kifuani mwa kijana huyo mwenye kifua kipana na mwili imara kabisa wa mazoezi ya mara kwa mara. Wakatazamana usoni kwa ukaribu zaidi, huku kila mmoja alikuwa anapokea pumzi ya mwenzake kwa namna yake mwenyewe. Marieta alijikuta akimkumbatia Mabure kwa nguvu sana kiasi chuchu zake imara kabisa kuanza kumchomachoma kifuani kijana huyo. Hali ile ilikuwa ni ngumu sana kwa kijana yeyote kama alikuwa ni mzima wa afya kuanzia kucha hadi vya vyake vya uzazi. Walijikuta wakianza kuyashinda maamuzi. Wakatazamana usoni, kila mmoja akaachia tabasamu tamu lilokuwa linawafanya wajione kama vile hawako sehemu yenye shida na baridi kali kiasi kile na mbwa wachache waliokuwa wanauma kwa sifa kweli kweli. Mabure akatoa ulimi, Marieta akaona ni dhambi kubwa sana kuacha, akaupokea bwana. Wakaanza kubilingishana kwa kila mmoja kufaidi ladha yakimiminika laini kabisa kutoka kwenye kinywa cha mwingine. Hapa Mabure, hatuwezi kufanya hapa, hatuwezi kufanya hapa, alisema kwa taabu sana Marieta, huku akionekanika kuwa ni mwenye uhitaji mkubwa mno, ila tu mahali walipo hapakuwa sahihi kabisa kufanya hivyo. Najua Marieta kwamba hatuwezi kufanya hapa, akajibu Mabule kwa sauti nzito ya mahaba, huku akiwa anafanya umachachari wake juu ya kifua cha binti huyo. Shit, aling'aka Marieta. Mabule akajua ni nini kimejiri, akajitoa haraka sana juu ya mwili wa Marieta na kukamata bastola yake madhubuti kabisa, macho mbele kwenye mlango wa ile nyumba ambayo hapo awali walikuwa wakijipatia usingizi ndani yake, japo wa mangamngamo, ila sasa wapo nje yake tu kwa ajili ya kuweza kumtega msaliti. Marieta alitazama saa, ilikuwa imeshatimu saa 10 kamili. Ina maana kwamba walikuwa hapo kwenye kupeana joto tu kwa muda wa kama dakika 40 nzima. Wakatazama mbele huku akitoa simu yake mfukoni ambayo ilitetema kuonesha kuwa ilikuwa ikipokea mpigo wa simu hiyo ambayo si yake ila ilikuwa imepitia kwake. Akaitoa na kuitazama. Hakuwa na haja ya kuweza kushangaa kwani mbele ya macho alikuwa anamuona Sembiyangi akiwa anatoka ndani akiwa amekamata bastola mkononi mwake. Hawapo mkuu, na hata gari lao halipo. Kuna uwezekano mkubwa kwamba watakuwa wananitafuta hawa, aliongea Sembiyangi sasa wakiwa wanamuona tu mubashara kabisa bila chenga. Mabure alikunja sura na ngumi kwenye mkono wake wa kulia. Mpuuzi, nitakuwa mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Jadi hii ni aibu na fedheha kubwa kabisa kwa taifa langu, aliwaza Mabure. Marieta alikuwa akimtazama kwa akiwa makini sana na mazungumzo ya kwenye simu ile. Alifanya ulinganifu mdogo sana wa kitaalamu wa kuweza kuunganisha simu ile bila hata Sembiyangi mpauko haufi kujua, wakati alipokuwa amempa kisogo huyo binti siku ambayo walipokuwa wamejituliza tu kwenye hiyo nyumba ambayo siku hii walikuwa wakiviziana. Hapo hakuweka sauti ya nje kwa kuwa ukaribu kutoka pale hadi alipo Sembiyangi ulikuwa ni mdogo sana. Nafanyaje sasa mkuu? Hebu njoo huku kwanza tumalizane na huyu, kisha baada ya hapo tutamalizana na hao. Majibizano hayo yalizidi kusonga na mwisho akafikiana kwamba Sembiyangi aelekee huko alikokuwa ameitwa. Simu ilikatwa. Marieta hakukata simu wala hakuongea chochote hadi simu ilipokuwa imekatwa, kwani kama angeliongea ni wazi kwamba kazi wangefanya iwe ni ngumu zaidi, na kama angekata simu yeye, huenda mtu mmoja kati ya wawili wale angeweza kuwa makini na angesikia mikato miwili tofauti. Hilo alilingamua na alikuwa yuko makini sana asifanye uzembe wote. Nini kimejiri? Aliuliza Mabule mara tu alipokuwa ameona Sembiyangi akirudisha simu mfukoni na kuangaza macho yake kila kona ile eneo. Marieta alizidi kuinama zaidi tu ili asionekanike, kisha akajibu, wamemteka yule mwanamke na wako naye kwenye himaya yao. Sasa ni mpango wa kwenda kuweza kumwangamiza. Lazima tumfuatilie huyu mpuuzi tu, na sasa ni mapambano ya kufa na kupona, hatutaki kabisa kuacha hai.
Alijibu Marieta huku akiwa anamshuhudia Sembiangi Mpauko akiondoka eneo lile kwa tahadhari kubwa sana. Akanyanyuka baada ya Sembiangi kupotelea kwenye kona ya ile nyumba. Marieta, hebu hakikisha baada ya kumaliza hii kazi huninyimi harua. Mabule alisema huku akiwa na tabasamu la kuchombeza hivi. Marieta naye akatabasamu kidogo kumjibu. Kazi kwanza Mabule, mengine baadaye. Nikumbushe tu kwani hata mimi nakuhitaji sana ujue. Akaondoka kwa kasi Mabule akiwa yuko nyuma. Wakafika kwenye ile kona wakachungulia na kumwona Sembiangi akizidi kuyoyoma. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa makini na jicho lake. Walizidi kumfuatilia tu hadi kwenye duka moja kubwa la vipuli vya magari, wakamwona akiingia kwenye gari ndogo nyeupe Toyota Corolla upande wa dereva. Hiyo ilimaanisha kuwa alikuwa ni mwenyewe tu. Wakatazama huku na huko kuona kama wangeliweza kupata usafiri wa haraka wa kumfungia tela. Ilikuwa ni saa 11 kasoro, hivyo tayari watu wengi walishaamka na baadhi ya wafanyabiashara walishaanza kuelekea kwenye biashara zao. Kwa ujumla, majukumu ya kila siku yalishaanza rasmi kabisa kwa kila mmoja. Wakatazama upande wa pili wakaona kituo cha teksi kikiwa kipo karibu tu. Wakaelekea huko kwa mwendo wa haraka sana na kujifungulia tu milango kwenye teksi moja. Dereva kuona hivyo akaingia na kutaka kugeuka, hata hivyo hakuwahi. Hebu fuata ile Corolla nyeupe haraka sana na hakikisha kwamba hajui kama unamfuatilia. Aliwahi kuongea Mabule huku akiwa anajitahidi sana kumuonesha dereva wa hiyo gari husika ambayo ilikuwa ilishaanza kutokomea mara hapo. Ile ambayo ilikuwa imeegeshwa pale kwenye duka la vipuli vya magari. Swa dakta, akajibu Marieta. Msijali, hizi ndo kazi zetu sisi. Hebu andaeni tu kiasi kizuri cha pesa jamani. Aliongea dereva taxi huku akiingiza gari barabarani baada ya kuruhusu kwanza gari moja limtangulie. Hivyo akawa ametanguliwa na magari matatu ikiwa ni pamoja na lile ambalo alilokuwa anataka kulifuatilia. Maumivu makali ya kichwa yalikuwa yameniandama. Macho yangu yalikuwa ni mazito kufumbuka. Kila nilipokuwa nikijitahidi angalau hata nifumbue macho tu ni kama nilikuwa nikijidanganya mwenyewe. Nilijiona ni kama nilikuwa nimelishwa dawa za kulevya. Nikajaribu kujinyosha angalau hata nako nikashindwa kabisa. Nilikuwa nimekaa tu kwenye kiti hivi. Nilihisi hivyo tu kwa kuwa sikuwa nimelala. Kwa kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo nilivyokuwa nikiona ugumu kabisa kuweza kufumbua macho yangu ili walau hata nijue niko wapi muda ule. Nimekufa. Niko wapi sasa kama sijafa au naota tu kwamba nimekufa. Hata hivyo kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Nilikuwa nikiwaza kama mtu ambaye sikuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza. Hilo nalo likanipa wasiwasi mkubwa sana na kuamua kunyanyua tu mdomo wangu ili nizungumze. Sikuweza. Nikadhani kama nisipotumia nguvu zangu za ziada huenda nikafia hapo hapo. Nikajikukurusha tu kwa nguvu, hata hivyo nikajikuta nakabiliana tu na maumivu makali mno. Nilipigwa kofi moja zito sana la sikio langu la kushoto huku sauti kali kweli kweli ya kalipio ikiwa inanikaripia. Nilalama kwa maumivu makali mno yaliyokuwa yameambatana kwenye sikio langu kisha kusambaa kama umeme tu kwenye ubongo wangu tu ambako nako ulisababisha maumivu kwenda moyoni kabla ya kusambaa tena mwili mzima. Nilifumbua macho kwa ghafla huku nikikutana na kitu cha ajabu sana. Giza. Ndiyo, bado kulikuwa na giza zito sana. Giza ambalo sikujua kama ni la usiku ama la. Hata hivyo sikio langu la kushoto lilikuwa likitoa zile sauti za wale wadudu wa usiku polini. Niliogopa, nikajua huenda nikawa kiziwi kabisa kathiri mimi. Akili yangu iligoma kabisa kuniambia kwamba lile lilikuwa ni giza la kawaida ama ni nini. Nikatulizana tu kwa kuhofia kuzabwa tena kofi jingine la mwanaukome. Nilipokuwa nimetulia sasa, akili yangu nayo ikaanza kufunguka na kujikuta niko na kitu ambacho kilikuwa kimenibana kichwani hivi. Mikono yangu ilikuwa imevutwa nyuma na kukusanywa tu mahali pamoja, huku miguu yangu nayo ilikuwa vivyo hivyo kwa chini ya kiti ambacho nilikuwa nimekalishwa. Nilikuwa nimefungwa huku mfuko mweusi wa kitambaa ukiwa umevikwa kichwani mwangu. Kwa nini? Nikajiuliza mawazoni. Hata hivyo jibu lilichelewa kufika, japo niligundua baadaye. Kumbukumbu zangu zikarudi taratibu na ndipo nikakumbuka kuwa nilikuwa na Jamari Maigwa nyumbani kwake. Tulikuwa tuko faragha. Ile hali ya kile tulichokuwa tukikifanya ikaniingia akilini. Nikajikuta nikitazama tukio zima ubongoni mwangu. Lilikuwa ni tukio ambalo lililonitabanaishia kuwa nilikuwa nimefanya mapenzi na Jamari Maigwa. Nikazidi kuitazama ile picha ya kupendeza katika kumbukumbu zangu ambayo iliniacha nimetulia tu kimya, na huenda huyo mtu alinizaba kofi akajua labda tu kofi lake ndilo ambalo limenipa uoga kiasi kile. Hapana.
Nilikuwa mbali sana kimawazo. Jamali Maigwa alikuwa ni mtondo sana na alikuwa akinivuta taratibu kabisa kwenye 18 zake. Hata hivyo nilishtuka baada ya picha nyingine kuingia katika hii na ikanipa majibu kuwa sikuwa nimefanya mapenzi na Jamali Maigwa, kwani nilimkatalia. Ndiyo, nakumbuka nilimkatalia kwa kisingizio cha kwenda maliwato tu na baada ya kubanwa na mkojo wa haja ndogo. Sasa nini kilitokea? Nini kilitokea? Nini kilitokea? Nikawaza, oho, nikakumbuka sasa. Nikakumbuka tena, nilikumbuka kila kitu. Nilikumbuka namna ambavyo nilidanganya kwenda haja ndogo na niliporudi ayawe, nimetekwa. Sasa nakumbuka kwamba nilitekwa. Nilipigwa na kitu kizito kichwani na mtu ambaye alikuwa akichechemea hivi bila kumjua alikuwa ni nani. Na kwa jinsi hali yangu ilivyokuwa mbaya na macho yangu yalivyokuwa yametandwa na hali ya mawingu hivi mawingu mawingu, nikamwona kama anayeelea hivi kwenye maji yenye mawimbi. Bwana we, baada ya pale sikuwa nimejua nini kilikuwa kimetokea. Huenda jamaa naye akawa ametekwa. Kwa kipi wanachokihitaji kutoka kwake? Hilo lisingewezekana. Kama ni hivyo basi watakuwa tu wamemwacha tu au wamemfanya nini? Nilipowaza hivyo akili yangu ikajiongeza tu na kunipa picha hisia huenda Jamali Maigwa walimuua. Akili ikavurugika, nikajitikisa kichwa huku nikiwa nawaambia kwamba wanifunue tu na waniambie pale niko wapi. Nifunueni na mniambie kwamba hapa nilipo ni wapi na kwa nini niko hivi. Nilipiga kelele nikiwa nipo kwenye wasiwasi mkubwa sana, huku nikiwa nafikiria kuwa yule aliyenizabua kofi huenda akaendelea na mchezo wake tu anaoupenda. Sikujali. Nimesema nifunueni. Kelele ya malaya. Ala, nani kakwambia kwamba hapa ni leba hapa? Sauti nzito ilisikika ikanikaripia. Nikauma meno kwa ghadhabu kweli kweli. Ka? Nani malaya sasa? Hili lilikuwa ni miongoni mwa maneno ambayo nilikuwa nayapiga vita sana maishani mwangu. Hawanijui, niliwaza. Nikaona jambo ambalo litaweza kuwachanganya lilikuwa ni kuendelea kuwapigia tu kelele zaidi. Nimesema nifungueni tu, mbona mnielewe nyinyi? Abdi Hussein, hebu mpe kofi jingine huyo kahaba huyo, mbona kelele nyingi? Nikasikia tena ile sauti nzito kabisa ikiwa inaamrisha. Nikashtuka kwa hofu baada ya kusikia kuwa nilikuwa nikija kuzibuliwa kofi jingine. Nikapiga kelele mfululizo kuomba kufunguliwa. Hebu mtoeni huo mfuko kichwani alafu mumwadhibu kidogo, maana hajui kama hapa ni wodi ya wagonjwa mahututi, kelele ni mwiko. Sauti nyingine ya kawaida tu nilikuwa nimesikia ikiamrisha. Ilitokea upande wa kuliani mwangu. Kwa hisia zangu tu nikahisi kwamba huko ndiko mlango ulipokuwepo. Nilitolewa mfuko mweusi na kuacha nikituta mfululizo, maana nilijua kwamba nini ambacho kinafuata. Kwa tathmini haraka haraka tu niliweza kuhesabu watu waliokuwepo mle ndani. Walikuwa watatu. Mmoja alikuwa karibu yangu, mwingine alikuwa amekaa kwenye kiti mbele yangu kwa umbali wa futi 6 hivi, halafu watatu alikuwa amesimama tu mlangoni akiwa na tabasamu. Tabasamu lake halikuniletea picha yoyote ya kuweza kufurahisha zaidi ya kunionyesha ufidhuli tu uliokuwa umemjaa. Alikuwa na pengo sehemu ya mbele hivi ya meno yake, ni kama vile jino moja hivi lilikuwa limetoka. Hata hivyo bado meno yake yalikuwa ni meupe, labda ndicho alichokuwa analingia. Alikuwa amevaa buti kubwa la jeshi na shati ngumu kwelikweli la kaki ambalo lilikuwa limekatwa mikono. Alijaa misuli na mwenye kumiliki kifua kipana, japo alikuwa na kitambi cha wastani hivi. Sikutegemea kama leo hii ungekuwa hapa mrembo aise, na nimepata taarifa zako kuwa ulikuwa ukiniulizia sana. Aliweka tuo na kunitazama kama vile nyoka aina ya fila ambaye alikuwa amesimamisha kichwa chake tu mbele ya binadamu mwenye chuki kweli kweli, ambaye ana chuki naye. Akili yangu haraka haraka ikanipa majibu kuwa huyo ndiye Amsudi Behe ambaye nilikuwa na maswali mengi kuhusiana na kilichonileta mimi hapa Ungamo. Utuaji wake nilijua kabisa kwamba ulikuwa na maana gani. Alitaka kile alichokuwa nakizungumza kipenye sawa sawa ubongoni mwangu. Una shida yote na mimi? Aliweka swali na kuendelea kunitazama vile vile. Nisinge kutafuta kama sikuwa na shida na wewe, nilimjibu kwa kiburi sana. Ka! Alishtuka, kisha ile tabasamu la nusu kicheko likapotea usoni mwake. Akanitazama kwa umakini wa hali ya juu sana. Una shida gani na mimi sasa? Akaniuliza huku akiwa ananitazama kama mgeni tu mwenye kumtia hasara mwenyeji. Mgeni wa njoo mwenyeji anune. Mgeni asiyekuwa na faida. Unajua nahitaji nini Hamsuni, usijitie mnazo Ebo, huyu mpuzi kweli. Sasa mimi nitajuaje sasa? Abdi Hussein, hebu muweke sawa kisha nizungumze naye vizuri hapo. I say. Aliagiza yule mtu mwenye tabasamu la nusu kicheko ambaye hapo mwanzo sikuwa nimekosea kumuita kiongozi, na hata maelezo ya AKM nilianza kuyaelewa maana yake, na nilikuwa na imani kubwa sana endapo kwamba nikimpata huyu mtu basi kila kitu kitakuwa kimekwisha.
Yule mtu wa kuitwa Abdi Hussein alinikaribia akiwa na ghadhabu kali mno, kisha akanitandika ngumi mbili nzito za tumbo. Aisee, nilijitahidi kukaza tumbo, hata hivyo Abdi alingamua hila zangu, akabadili na kunipiga mbili nyingine za mbavu za kushoto. Aisee, nililia kwa maumivu makali sana. Hakukoma, akanichapa nyingine mbili mbavu za kulia. Hapo alifanikiwa kunilegeza, kwani ngumi nyingine tatu za tumbo zilipopigwa nilizisikia hadi moyoni kabisa, na kunisababishia hali mbaya kabisa ya tumbo. Nilikuwa nikihema juu juu, huku shingo yangu ikiwa imelalia kifuani tu, mapigo ya moyo wangu nayo yakiwa yanapiga kwa kasi kubwa sana, maumivu makali yakiwa yanatembea katika mwili wangu. Nikiwa nimeinama vile vile kuyapisha maumivu, nikagundua kwamba nilikuwa nimefungwa kwenye kiti cha mbao cha kizamani kinachohamishika. Nikatabasamu huku nikiinua shingo yangu juu na kuwatazama, damu nyepesi ikiwa inatoka kwenye pembe za mdomo. Mwache kwanza. Yule mtu mwenye tabasamu la nusu kucheka ambaye ndiye Amsuni mwenyewe alizuia baada ya kumwona Abdi akitaka kunisogelea tena. Unaweza kuniambia sasa kwamba nini ambacho kilikufanya unitafute mimi? Aliniuliza huku utani akiwa ameupa likizo kidogo. Utakufa vibaya sana Msuni kwa kulifanyia mamluki taifa lako tu ambalo lilikulea wewe na kukupa ajira hadi ukastaafu. Nilimwambia huku nikiwa namtizama na damu nyepesi ikiendelea tu kunitoka kwenye pembe za midomo yangu. Alinitazama kwa kunisaili, huenda alishtuka kuona kwamba nazijua taarifa zake. Alinizabua makofi mawili ya shingo. Nikahisi moto ukiwa unatambaa shingoni hadi karibia kabisa na kidogo na sikio langu la kushoto. Kwa nini unajibu kitu ambacho sijakuuliza wewe mpuzi? Kama hautakufa kwa mkono wangu, basi utakufa kwa risasi ama kitanzi cha wanataifa wenzako tu wazalendo. Nilimwambia moja kwa moja. Msuni akajua kwamba sitasema hivyo. Alinipiga ngumi moja nzito kweli kweli ya juu ya jicho la kulia. Aisee, niligumia kwa maumivu. Hata hivyo akaniongeza nyingine ya mdomo. Nikahisi kabisa kwamba nimejing'ata kwenye nyama laini kabisa ndani ya shavu upande wa kushoto. Niliguna huku nikihisi maumivu makali sana. Sikuona namna ya kuweza kujiokoa eneo hilo. Taratibu nilianza kuona jicho langu ambalo lililopata dhoruba ya ngumi likianza kuumuka taratibu na kutaka kama vile kuliziba kabisa jicho langu. Sikuwa na silaha yoyote ile, na nilipotazama vizuri muda ndani kwa shida huku nikiwa napambana na maumivu makali, niliona begi langu likiwa liko nyuma yule mtu mwenye sauti nzito ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti mbele yangu akitizama kila kilicho kinaendelea kama aliyekuwa anajifunza namna ya kutesa hivi. Nilijifuta kwa kuinamia bega langu na kusugua upande ule ambao ulikuwa ukitoka damu. We mpuzi na Tanzania yako, lazima ujute kuja huku. Umejuaje kama ni Mtanzania? Nilimuuliza huku nikiwa nikijua fika kabisa kwamba wameshafanya upekuzi kwenye begi langu, au huenda kuna namna nyingine ya kuweza kujua ambayo labda mimi sikuwa nimejua. Haitakusaidia kitu, ni bora unajua tu kwamba najua. Yaani wewe niambie, kwa nini uliamua kunitafuta? Aliniuliza akinikazia macho. Kama unajua kwamba natokea Tanzania, kwa nini usijue kwa nini nakutafuta? Alinizabua kofi jingine zito upande ule ule ambao ulikuwa unachuruzika damu. Nilimtemea mate usoni ambayo yalikuwa ni mazito kweli kweli, mchanganyiko wa damu. Hajakoma huyu, hataki kabisa kuishi, hebu mpigeni tena kidogo, aliagiza huku akijifuta tu yale mate ya damu kwa shati lake gumu kweli kweli. Abdi alisogea tena kutembezea kichapo cha dakika moja na kuniacha nikiwa natweta tu vibaya sana. Tena aliniacha baada ya kusimamishwa, bila hivyo angeendelea tu, maana alikuwa akipenda sana kupiga kama ndio anajifunza ngome vile. Jicho langu sasa lilikuwa limevimba, maana nilianza kabisa kuhisi kwamba nilikuwa nikitazama kwa shida sana kwa jicho hilo, huku jicho moja pekee ndilo ambalo lilikuwa na nguvu. Mwacheni apumzike, kisha nitawapigia simu mumpige ili achoke zaidi. Mkuu akija hapa amkute akiwa yupo nusu nusu, yani nusu mfu nusu hai. Akaagiza tena Msuni, huku nikisikia hatua zake tu zikiwa zinaelekea mlangoni. Sikuweza kumwangalia kwa vile ambavyo nilivyokuwa nikipambana na maumivu makali sana ya kukatisha tamaa ya safari yangu. Hata hivyo, kwa kuwa nilikuwa nataka kumwambia jambo, nilijitahidi kunyanyua uso wangu tu ambao ulikuwa ukiniuma na kumtazama alivyokuwa anaondoka. Hamsuni Behe, nilimuita. Aligeuka kunitazama akiwa na wasiwasi usoni mwake. Najua kwamba utanionyesha Musa alipo, nilimwambia huku nikiwa najitahidi kumtazama tu kwa umakini sana. Nilimwona akinitizama kama anayefikiria kama naweza kumzalia mtoto mwenye umri kama yeye ama la. Kisha akawatazama wale watu wawili, Abdi Hussein na yule mwenye sauti nzito, kisha akawapa ishara ya kufanya kama vile alivyokuwa anawaagiza. Akatoka mule ndani bila hata kunijibu chochote. Nikarudisha macho yangu chini, kidevu kikiwa kimelalia tu kwenye kifua changu. Shati nililokuwa nimelivaa lilikuwa halitamaniki kwa damu.
Sikujua ilikuwa ni saa ngapi hadi muda ule, na sikujua kwamba nitawezaje kuweza kuwasiliana na kitengo changu cha kijasusi ili kuomba walau msaada kwa hali niliyokuwa nayo. Nilikiri moyoni kwamba nilikuwa nipo kwenye hali mbaya mno ya kuweza kuogopesha. Nilijipa utulivu mkubwa, kisha nikavuta picha ya matukio yote ambayo nilikuwa nimeyapitia huko nyuma hadi kuwa pale nilipokuwepo muda huu. Hakika nilipatikana kweli kweli. Nilipatikana na sikujua namna ya kuweza kujinasua. Nilinyanyua macho yangu tena na kuwatazama wale watu kwa umakini kabisa, nikaona namna walivyokuwa wakinitazama, macho yao tu hayakuonesha tashwishi yoyote ile. Nikajaribu kuweza kufikiri nini naweza kufanya ili niwavute kwenye eneo ambalo naweza kabisa kujinasua. Sikuona. Nikakata tamaa. Nikajinamia na kupisha tena ukimya ule utawale moyoni, nikamkumbuka tena Jamali Maigwa. Lo, roho ikaniuma kwa kusababisha mateso kwa kijana yule ambaye hakustahili hivyo. Mbaya zaidi, alikufa bila kupata utamu wowote mwilini mwangu. Niliomba dua walau awe mzima tu ili nikitoka tu pale nikampoze kwa maumivu niliyokuwa nimempatia. Nilikuwa radhi sasa kumpa mwili wangu wote ili tu anisamee kwa kile ambacho nilichomsababishia. Sikujua kama mawazo yangu yalikuwa kwa sahihi. Sikujua kabisa. Unamjua yule kahaba Boni? Nilisikia sauti ya Abdi Hussein akiwa anauliza. Nikaona hapo hapo pana nafasi ili kulianzisha. Kahaba ni mamako mzazi, mpuzi wewe. Emwa, huyu nguruwe wa kike kumbe bado anajeuli kabisa kuzungumza eh? Aliongea Abdi Hussein huku akiwa ananifuata kwa kasi kwa kweli na kulipiga ngumi ya tumbo ambayo ilinifanya niteuke damu tena. Akarudi nyuma akanitizama kwa ghadhabu kweli kweli. Nilijinamia nikiapisha maumivu ambayo yalikuwa ni makali mno, kisha nikanyanyua macho yangu na kumtizama na kumwambia, Abdi Hussein, nitakuua. Nitakuua nakwambia. Tena tu na kwamba nitakuua tu kwa Sikumaliza. Alinipiga teke safi kabisa la kiufundi. Lilikuwa ni teke la Kijapani ambalo linakuja tu kama maigel. Huyu mpuzi hakuwa na nia nzuri kabisa na pigo lake, kwani nilijua kabisa kwamba alikuwa anakusudia nini. Alitaka kunivunja kabisa shingo au hata kuniletea madhara zaidi, hivyo nilijitahidi kuweza kuyapindisha tu mabega yangu tu kwa juu hivi kwa haraka sana, na teke lile likapiga kwenye bega langu tu la kulia na kunipapuza kichwani kwa namna fulani hivi. Nilipinduliwa mbali kabisa na kile kiti changu ambacho kilikuwa cha kizamani. Nisingelikuwa makini ningeweza kupigiza kichwa changu chini ya sakafu ile ngumu kweli kweli na kuifanya hali yangu kuwa mbaya zaidi. Nilitikisika kwa kufuatana mwandiko kwa ule tu wa kile kiti. Nilitumia nafasi ile ili kukiletea madhara kile kiti pasipo kujali kama nilikuwa naumia ama la. Sauti ya mvunjiko wa kile kiti hawakusikia, kwani nilikuwa nimepaza sauti ya juu kabisa kuashiria kwamba nilikuwa nipo kwenye maumivu makali zaidi pasipo wao kuweza kujua kwamba kwenye sauti hiyo kulikuwa kuna ziada nyingine ya akili ya kijasusi ilikuwa inatumika. Abdi alikuja kuninyanyua huku nikijikaza ili asijue ni wapi nilikuwa nimeweza kukiletea madhara kile kiti. Akasimamisha kile kiti na kubakiwa nikiwa nimesimama kama awali. Nilijinamia huku nikiwa nafanya tathmini ni wapi kile kiti kilikuwa kimevunjika. Nilipojitikisa mikono yangu ambayo ilikuwa imefungwa sehemu ya kuegemezia mgongo, nikagundua kwamba sehemu ile ilikuwa imezuiwa na mikono yangu, yani nguzo ya kigemizi kile zilikuwa zimeshavunjika tayari. Nikiwa na uhakika kwamba lazima sehemu hiyo iwe imepata madhara, michezo ya kujipindua mikono wakati ikiwa imefungwa kwa nyuma niliyokuwa nikipenda sana kuifanya utotoni ikanijia. Nikiwa na uhakika kabisa kwamba hapo nilikuwa nina silaha moja hatari sana mkononi mwangu, nikatabasamu. Ni bora uwe mpole tu, maana ukiwa mkaidi utakufa kabla ya bosi hajafika. Hauna jeuri ya Abdi Hussein. Yaani huna jeuri ya kuweza kuniua bila mumeo kuniona mimi. Yaani kwanza watu kama wewe kule kwetu Tanzania sehemu za pwani kule wangelikuwa wameshageuza kakapoa tu siku nyingi sana. Maana una sura ya kirembo sana. Kwanza nashindwa kuelewa mlikuwa mnataka nini kama sio. Yaani kuletewa mpaka mwanamke humu ndani na mjanifanya kitu mpaka sasa hivi. Najua kabisa, najua mtaongea tu kejeli, hata hivyo hakuna mnachoweza kuliingia mbele yangu nyi wapuuzi ninyi. Najua nilikuwa na mashosti wenzangu tu ndani. Nilisema kwa kujiamini kabisa huku nikiwa natazama kila mmoja kwa nafsi yake. Walipigwa na butoko kwa tusi namna ile, ni kama vile hawakuwa wamenisikia sawa sawa. Mnashangaa nini nyie kama vile mmeona nawapa tu taarifa za kuwa. Sikupata nafasi ya kufika mwisho wa kauli yangu, kwani nilimuona Abdi akija kwa kasi kubwa kweli kweli, kunikaribia. Nikamsubiria anikaribia karibu tu. Alikuwa amejiandaa kunishushia ngumi nyingi ambazo bila shaka zingeniacha katika hali mbaya kama sio kuniacha nikiwa mfu kabisa. Aliponifikia Akainama kama vile alivyokuwa amezoea kunishushia ngumi za tumbo. Oho! Nilipindua mkono wangu huku nikiwa bado na kamba kwenye kile kizingiti cha mgongo iliyokuwa imefungwa nacho. Kufumba na kufumbua, nikakishusha kichwani mwake kwa nguvu kubwa kweli kweli. Kisha nikampiga kwenye upande wa kushoto wa kichwa chake tu kama mchezaji wa tennis anavyokuwa anapiga mpira. Pigo lile baya likamtupa mbali akajibwaga chini. Nikamtazama yule ambaye alikuwa ametambulishwa kwangu kama Boni akiwa anahamanika tu na kutokuelewa kama nimefanya kitu kile. Hakuwa na uwezo wa kuweza kujipanga, kwani nilihakikisha kwa nguvu zangu za ziada zinatosha kabisa kuweza kuwamaliza haraka zaidi. Nilikita kile kigamizi cha mgongo chini kwa kasi ambayo ilinisababisha kuweza kujipindua kwa mbele. Nikanyanyuka na kile kiti kama mpiga sarakasi hivi ambaye nikamvamia yule jamaa kwa nguvu kweli kweli. Kiti kikatawanyikia kichwani mwake. Nikamaliza kufungua kamba za mikononi na miguuni, lakini nikimtazama Boni alivyokuwa kiyumbayumba tu kwa kujitahidi kusimama. Nilikuwa sina muda wa kuweza kupoteza kabisa na nisingependa kuacha hai. Nilikamata mguu mmoja wa kiti kilichokuwa kimesambaratika vibaya sana na kushika barabara. Nikamsogelea Boni na kumpiga nacho tu kwa nguvu kichwani kweli kweli. Akalia kama kondoo aliyekuwa amechinjwa, kisha akayumba na kujipigiza ukutani kabla hata hajafika chini. Nikampiga tena kwenye paji la uso mithili ya mtu ambaye alikuwa anaua nyoka. Akadondoka chini bila kelele. Alikuwa ni mfu tayari. Nikageuka nyuma kumtazama Abdi Hussein, nikamwona akiwa bado yupo chini, damu zinamtoka puani, mdomoni na masikioni. Pigo langu lilikuwa ni baya sana kwake. Alikwisha habari yake. Nikalifuata begi langu pale lilipo na kulifungua, nikalitazama kwa umakini kabisa, nikagundua kila kitu kilikuwepo isipokuwa tu pesa. Ndio ambazo sikuzikuta. Pesa haikuwa shida, ili mradi vitu muhimu kabisa vilikuwepo, sikusita hata kidogo wala kutia shaka. Nikatoa bastora yangu yenye kiwambo cha kuzuia sauti ambayo ndio pekee ambayo ilikuwa imesalia. Nikaitia kiunoni upande wa nyuma kisha nikaifunika. Hata hivyo nilipomtazama Abdi sikuona kama lile pigo lilikuwa linamtosha. Hata hivyo alikuwa tayari ni marehemu. Nikachomoa tena bastola yangu na kumchapa risasi ya kichwa ambayo ilifunua kabisa kichwa chake na kumwacha ubongo unamwagika. Bloody kenge mpuze mkubwa wewe, mwanamjalana. Nilimtusi kisha nikalitupia begi langu mgongoni na kuikamata ile bastola mkononi, kwani wakati wa kutoka nilikuwa nahitaji zaidi kujilinda. Nikapiga hatua tatu kufuata mlango. Hata hivyo nikasita baada ya mlio wa simu ulinigutusha. Nikarudi na kumpekua Boni, kwani simu ilikuwa ikilia tu mfukoni mwake. Nikaitoa na kuweka sikioni baada ya kuipokea. Vipi hali yake? Nilikaa kimya tu bila kumjibu kwa nukta kadhaa, nikasikilizia vizuri sauti. Alikuwa ni Hamsuni Behe. Hali yake ni mbaya mkuu, nilimjibu. Ukimya mfupi ukaimeza ile simu, kisha sauti ikasikika ikiwa inasema kwa utulivu mkubwa sana. Nilikuwa nahakika kwamba huwezi kuendelea kuwepo hapo kizembe tu, na ndio maana nikaamua tu kuipiga hii simu makusudi kabisa. Nikueleze mahali nilipo Si utakuja? Sema ulipo Hamsuni, sina muda wa kutongozwa na mwanaume mbwabwa mbwabwa tu kama wewe muoga wewe. Nilifoka nikiwa sina mzaha hata kidogo. Okay. Sasa ukitoka hapo nje, tazama mbele hivi utaona jengo moja refu, nadhani kwamba utaniona hapo na kusubiri tu tuzungumze. Alisema kisha akakata simu. Nikatazama ile simu kwa hasira kweli kweli, kisha nikaitupa kwa ile maiti isiyojitambua, kisha nikaanza kutoka kwa tahadhari kubwa sana ya hali ya juu mno. Nilifikia mlango na kuvuta taratibu kabisa hadi nilipokuwa nimepata upenyo. Nilipochungulia niliona korido ndefu kabisa ambayo ilikuwa imemezwa na upweke kweli kweli. Nikatoka kisha nikatazama upande wa kulia, nikaona ngazi ndefu zilizokuwa zikipanda juu. Nikazifuata hadi nilipokutana na sebule pana kabisa. Hapa nikatulia nikiwa nazungusha macho yangu kwa namna ya kuweza kuchunguza. Nilipoona ukimya umetawala nikapiga hatua moja mbele. Hata hivyo akili yangu ikanifinya. Niligeuka upande wa kulia kwa haraka kweli kweli. Nikaona mtu akiwa amesimama akiwa anatazama mahali nilipokuwepo, ila hakuwa ameniona vizuri kutokana na yeye mwenyewe alikuwa yupo kwenye kona hivi. Nikapiga hatua mbili za haraka huku bastola langu ikikohoa. Mtu yule akatupwa nyuma. Nikatizama ngazi mbele ambazo ufupi wake ulikuwa ni kama vile zilizokuwa zinatoka, ila hizo zilikuwa zikishuka chini. Nikazifuata mbele tena, nikakutana na korido kama ile ambayo nilikuwa nimetoka, ila hii hapa ilikuwa na watu wawili. Mmoja alikuwa anapita kwenda kushoto, mwingine kulia, ambako kulikuwa na mwanga mkali, wote wakiwa wamekamatia silaha mikononi mwao. Huyu wa kwenda kushoto nikamchapa risasi ya mgongo, akaenda chini, akatoa sauti ambayo ikamfanya huyu wa kulia ageuke kwa kasi. Hata hivyo nilikuwa nimeshamuwahi tu na kumfuata kwa kasi na kumpiga mapigo mawili ya nguvu ya karate. Moja likiwa limefanikiwa kuvunja mtulinga wa upande wa kuume na jingine likavunja mifupa ya shingo baada ya kumgeuza kama chapati hivi kwa kasi isiyomithilika. Akadondoka chini akimalizia kuitafuta pumzi ya mwisho. Nikawa nazidi kusonga tu mbele huku nikiwa naitafuta ile korido kwa upande ule wa kuume. Nikasikia kishindo kikubwa nyuma yangu. Nilipogeuka nikamwona mtu mmoja akidondoka chini, punde tu wakatokea wengine wawili. Nikageuka kwa haraka sana kuwahi, hata hivyo nilikuwa nimechelewa. Walidondoka chini kwa kishindo huku damu zikiwa zinawatoka kwenye paji za nyuso zao. Nikageuka mbele kwa haraka kujiuliza ni kitu gani ambacho nakiona mbele ya macho yangu. Nilipotupa macho mbele huku silaha yangu ikiwa madhubuti, nikamwona kijana mwenye rasta akiwa amenyoosha mkono wake tu mmoja kuonesha ishara ya amani kabisa. Nikashangaa, na hapo sikuuliza kwa kuwa nilimkumbuka. Alikuwa ni yule ambaye mara nyingi alikuwa akinisaidia. Nikamkaribia na kumtazama kwa wasiwasi mwingi sana. Catherine, kuwa na amani, tuna taarifa zako zote nimezipata. Naitwa Frank Mati Alebambi, ni mpelelezi nambari 1 kutoka kwenye kitengo cha nyeti kabisa kijasusi hapa nchini. Aliongea huku akiwa anatazama nyuma yangu kuhakikisha kwamba hakuna mpuuzi ambaye ataleta shida. Wakati nikiwa namtazama nikamwona mtu mmoja ambaye ameanguka pale koridoni nyuma yake akiwa anavuja damu mkononi baada ya kuwa alikuwa amejeruhiwa vibaya sana tumboni na mkono wake wa kushoto na silaha ya huyu rasta akiwa ameikamata silaha. Sikumkawiza, nikamfumua kichwa kisha nikamtazama yule kijana. Hautoki kwenye kumbukumbu zangu na jina lako nalikumbuka kwa taarifa zako pia ninazo. Sikutegemea kama eti ungelikuwa uko hapa. Sina shaka nawe. Kwa kuwa unajua kwamba nimetokea Tanzania, basi sina shaka kwamba umejua nani ambaye alinipa taarifa zako. Nilimwambia huku nikiona tabasamu na niliamini kabisa tabasamu langu lilikuwa linampa jazanda mbele yake tu kutokana na jicho langu moja kuvimba na sura kuumuka tu kwa kipigo cha mateso kutoka kwa wale wapuuzi. Sikujali, naye akatabasamu. Tukatoka nje nikiwa nimetangulia mbele, na nilipofika nje moja kwa moja nikatazama mbele, kulikuwa na jengo refu la ghorofa kama 5 hivi, na juu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ameonyesha mgongo na alivaa nguo nyeusi tupu. Nikamgeukia Frank ambaye naye macho yake yalikuwa yako kule juu. Kuna mtego uko mbele yangu. Najua kwamba umepigiwa simu kwamba uende pale bila shaka. Nenda tu. Akaniambia Frank, kisha akachomoka kwa kasi kweli kweli kutokea pale, akajichanganya kwenye magari ambayo mengi yake yalikuwa yametapakaa damu tu. Jazanda linitabanisha kwamba kulikuwa na vita kubwa ya kutupiana risasi ambayo ilikuwa ikiendelea hapa nje, japo sikuwa na imani kama vita hiyo alimaliza Frank peke yake. Akili yangu ilikataa kabisa. Walinzi walikuwa ni wengi sana na maiti pale zilikuwa ni nyingi sana, huku nyingi zikiwa zimeuawa tu kwa kuchomwa na visu. Mapambano yalikuwa ya kutisha, ila kulikuwa na zaidi ya Frank. Akili yangu iliniambia hivyo. Nilitoka pale kwa kasi kubwa kweli kweli, nikaelekea kule kwenye lile jengo. Mwili ulikuwa ni mzito sana wakati nikiwa nakimbia, na kila nilipokuwa nikijitahidi hali ilizidi kuwa ya kujilazimisha tu kwa kiasi kikubwa sana. Hata hivyo sikurudi nyuma. Huenda hali ilikuwa na maana kubwa sana kwangu. Nilifikia lile jengo la ghorofa huku nikiwa na tahadhari kubwa sana. Niliingia mule ndani ya lile jengo na kukutana na watu mbalimbali wakiwa wanaendelea na hamsini zao tu. Lilikuwa ni jengo lenye ofisi nyingi na chini yake ukiwa na maduka makubwa makubwa tu. Nikaelekea moja kwa moja kwenye lift na kuifungua kwa kubofya namba ukutani pembeni kidogo ya mlango. Ilipofunguka niliingia ndani yake na kuiruhusu inipeleke ghorofa ya mwisho kabisa. Nilisubiri kwa muda na kuanza kupanda juu kwa kasi kubwa kweli kweli. Nilipofika ghorofa la juu kabisa nikatoka na kukutana na uwazi mpana ambao ulikuwa kimya sana, uliojaa vitu vichache tu. Ni kama vile sehemu ilikuwa ipo kwenye matengenezo. Nilizidi kutafuta hadi nilipopata kuona mlango mdogo ambao nilikuwa nimeufungua na kukutana na ngazi ambazo zilikuwa zikielekea juu tena. Nikazipanda. Kila nilipokuwa nikizipanda ndivyo nilivyokuwa nikihisi hali isiyokuwa ya kawaida. Mwili wangu ulijaa hofu sana na kijasho chembamba kilikuwa kinanichuruzika tu kutokea kwenye sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nilifika juu na kukuta eneo kubwa la wazi na niliweza kabisa kuona majengo mengi marefu kwa mbali. Nilipotazama kwa umakini kabisa niliweza kuona jengo moja refu zaidi kuliko ile upande wa kushoto na kuume pia kukiwa na jengo moja vile vile. Vioo vingi vya majengo yale vilikuwa na giza, yani tinted. Nikatazama kwa umakini kabisa huku nikiwa nazunguka. Hadi hapo sikujua Frank alikuwa yuko wapi. Sikuona dirisha ambalo nilikuwa nanitilia shaka, japo mengi yalikuwa yako wazi. Kulikuwa na paneli kubwa za kuzalisha umeme kwa juu kabisa ambapo zilikuwa zimepandwa kwa utaalamu wa hali ya juu sana. Pia upande wa kushoto nyuma yangu kulikuwa na tenki la maji ya lita zaidi ya 10,000 likiwa linamwaga maji tu kwa kiasi fulani hivi kuashiria kwamba lilikuwa limejaa. Bado yule mtu ambaye nilimkuta kule juu hakutaka hata kunitazama usoni, japo Nilikuwa nimemnyoshea bastola yangu kichwani. Weka bastola chini mlembo ili tuzungumze. Aliongea huku nikijaribu kuivuta sauti yake kama ningeweza kuikumbuka. Sikuweza. Ukikaidi hutafanikiwa kumpata unayemtaka. Najua kabisa kwamba kilichokuleta hapa nchini ni nini. Ni kuhusiana na madaktari ambao walikuwa wamepotea nchini kwenu. Alisema tena. Sasa nikajua kwamba huyu atanipa ninachokitaka. Na hapo nilikuwa nimefika mahali husika kabisa. Sikujua kama alikuwa ni Amsuni ama la. Wapi walipo madaktari wangu? Niliuliza huku nikiwa bado nimekamata bastola yangu vyema kabisa. Akacheka sana yule mtu kisha akasema, unadhani kwamba nitakujibu kwa shuruti? Weka silaha chini, haya ni mazungumzo ya amani kabisa na ndio maana nimekuita hapa. Nikaweka bastola yangu huku nikiwa namtizama kwa umakini sana kisha nikasimama. Embu ipige teke hiyo iwe mbali kabisa na wewe. Embu acha ujanja wa kitoto mrembo. Aliniambia, nikamtazama kwa umakini kama alikuwa katika kufanya janja yote ile. Hata hivyo sikuona. Nikapiga kisigino ile bastola kuelekea upande wa nyuma. Alikuwa na hisia kali sana huyo mtu, maana kitendo cha kufanya vile tu akanipongeza kisha akaupitisha ukimya mfupi. Aligeuka akawa anapiga hatua moja moja kunisogelea. Bado nilikuwa namtizama tu. Hakuwa msuni. Lo, alikuwa ni yule mtu wa kupenda kujificha sura na pale alikuwa ni kama vile apendavyo. Naitwa Sembiagi Mpauko wa Ufi. Jina la uficho naitwa Black Scorpion. Alijitambulisha kisha akatuama kuupisha ukimya. Alijitoa ile sehemu ya kofia ambayo ilikuwa imeziba kichwa chake chote. Sura yake ikaonekana vizuri kabisa. Akatabasamu baada ya kunitazama. Nafikiri kwamba tabasamu lake ni baada ya kuniona namna ambavyo nilikuwa nimevimba. Hata hivyo, nilikuwa na uwezo kabisa wa kuweza kuona kwa macho yangu mawili kabisa kwa weledi baada ya uvimbe kupungua kidogo tofauti na hapo awali. Ni mwana usalama kutoka usalama wa taifa nchini Tanzania. Aliweka tu na kunitazama. Nilikumbwa na mshtuko mkubwa sana baada ya kuongea maneno yale. Aise, huyu bwana wa kuitwa Sembiyangi anataka kumwambia nini Catherine? Basi hayo majibu usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa. Lengo ni kwenda kumaliza mchezo, kisha madaktari wanarudi kule nyumbani kwao Tanzania. Ilikuwaje baada ya bwana huyu wa kuitwa Black Scorpion kujitambulisha kwamba ni Sembiyangi? Hao anataka kuunganika na Catherine ili kuweza kumaliza hiyo shughuli. Hayo na mengine mengi mimi bado siyajui, ila ndani ya sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa msimu wa pili na mwisho kabisa wa simulizi yetu Mpango wa Nje tutaweza kuyajua mengi. Mimi director wenu mtunzi ni Ahmed Jiriwa. Tukutane katika sehemu ya mwisho ya 10 msimu wa pili. Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi nzuri kweli kweli. Ukitoka hapa unaweza kuipata simulizi inayoitwa Ngome ya Giza, kwa sababu ile ni mwendelezo tu kama wa simulizi hii, kwa sababu mengi ambayo yanaendelea kule walikuwa wanakumbushia mambo yalikuwa yametokea huku, ambako kule mkali mwenyewe ndo huyu bwana Roy ambaye ndo mpenzi wa huyu bibi wa kuitwa Catherine. Na Catherine amesema kwamba kama atampata yule bwana wa kuitwa nani yule Jamal, basi atampa utamu kama atakuwa yuko hai. Kaidi hivyo. Ngoja tuone kama ni kweli atakuwa yuko hai ama alikuwa amekufa, basi tutajua yote ndani ya sehemu hii hapa ya 10 na ya mwisho kabisa. Twende hivi basi. Mtunzi ni Jamari, no. Mtunzi ni Ahmed Jiriwa. Yanafanana naye. Main director ni kutokea hapa Simulizi Mix, niita DON. Hivyo yani. Alafu hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, na tuna channel pia pale ndio Simulizi Fupi by Simulizi Mix, gonga sub kule. Umeona bwana, huko pia unakuwa unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Basi twende moja kwa moja ndani ya sehemu hapa ya 10 tumalize simulizi yetu. Mwishoni kabisa ni kwamba alijitambulisha huyu bwana wa kuitwa Sembiagi Mpauko Haufi na akimwambia kwamba mimi ni mwanausalama kutoka usalama wa taifa nchini Tanzania. Aliweka tu na kunitizama. Nilikumbwa na mshtuko mkubwa sana baada ya kuongea maneno yale. Ilikuwaje? Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 10 kujua ilikuwaje. Akaendelea kuongea. Nipo kwenye kitengo cha upelelezi ndani ya usalama wa taifa na nilikuwa nipo kwenye tume ya kuwatafuta madaktari ambao walikuwa wamepotea au kutekwa kwa miaka mingi sana tangu kipindi cha rais wa awamu ya 3 mwishoni kule. Najua kwamba utashangaa sana kwa nini niliamua kuingia huku na kuwa pamoja na hawa maadui zako. Pesa. Pesa. Hakuna kitu kizuri duniani kama pesa bwana. Nilikuwa na ndoto za kuja kuishi maisha ya amani na furaha tele kabisa kipindi nikistaafu. Hujui kama nilikuwa napanga kustaafu baada ya kutoka huku.
Nilijua baada ile awamu ya tatu walipokuwa wamepotea na tukawatafuta bila mafanikio, kisha awamu ya nne mwanzoni kabisa. Mawazo yangu nikajua tu kwamba labda kwamba mpango ule ulifutwa na watu wamemwachia tu Mungu baada ya ndugu wa madaktari yao kukata tamaa kabisa. Kumbe haikuwa hivyo. Yaani rais wa awamu ya tano akajifanya kwamba yeye ni mpenda haki tu na asiyekubali kabisa kushindwa. Akaunda tume mpya kabisa ya kuweza kutafuta daktari wale, huku akitaka hata mifupa yao tu. Watu wenye pesa bwana kugundua kwamba hili litakuja kutokea tu. Wakanitafuta na kunipa bili la pesa nyingi ambalo litaniacha niwe ni tajiri tu hadi siku ya mwisho kabisa ya maisha yangu. Nani mpuzi akatae? Unadhani kwamba hata kama ungelikuwa ni wewe ungeweza kukataa? Alinyamaza na kunitazama kama anayedhani kwamba ningeweza kumjibu. Nilikuwa ni kama nimepigwa na kitu cha hatari sana kwenye mishipa yangu ya fahamu kabisa, maana nilibaki nikiwa namtizama kama kituko tu pale mbele, anabwabwaja tu. Akaendelea, usingekubali ila utajitia kiburi tu kwa kuwa hujui ni kiasi gani ambacho nitaweza kuingiza na kile ambacho nimekushaingiza tayari. Nilikubali kuifanya ile kazi ambayo ilikuwa iko ndani ya kazi ya tume. Nikafanya uchunguzi wa kina sana, na katika uchunguzi huo nikafanikiwa kujua kwamba kuna jasusi ambaye alikuwa akipita namokuwa anapita au ambaye alikuwa anapita nilipokuwa nataka kupita. Hata hivyo nilikuwa niko makini sana kugundua kwamba kuna kitu alikuwa uligundua wewe, na hicho ndicho kikakupa njia ambayo ukiongeza na maelekezo ya yule Daktari Gabriel Nyagire ambaye alikuwa amekataa kunipa mimi ushirikiano. Ndiyo, nilimuua mimi baada ya kuwa ni mjuaji na kukuona kwamba yeye ni mwema sana. Nilijua ni wewe jasusi wa kike ambaye nilikuwa nikikufahamu tu kwa sura tu pichani. Ndimi ndiye ambaye niliwaua wote ambao walikuwa kwenye alama zangu tu, na kwa bahati mbaya sasa, yaani bahati mbaya sana kwamba tulikuwa tukikutana. Au nimesahau? Ni mimi na hakuna muuaji mwingine. Kila ambaye uliyekuwa unadhani kwamba amekufa basi mimi ndiye ambaye nilikuwa naua. Aliongea kisha akaniuliza. Nilijikuta nikiwa nikimezwa na hasira kali sana baada ya kuniambia yeye ndiye ambaye alimuua Dr. Gabriel Nyagire, dokta ambaye alijitoa kuniamini na kunipa ushirikiano wa kutosha. Nilimtazama huku nikiwa nakunja ngumi. Acha hasira. Kwani hapa ulipo umefuata nini labda? Si umefuata madaktari wako? Sidhani kama wako hai wote, maana mmoja alikuwa amekaidi, basi jamaa wakajisevia. Alafu hata mpenzi wako ambaye ulikataa kumpa uroda, mwanamke katili sana wewe. Yaani mwenzako alibakiza hatua chache tu za kufaidi alafu ukabadilika. Sina maana ya kukumbusha hilo, maanangu ni kwamba mikono yangu ndio ambayo iliyoichukua roho yake pia. Aliongea halafu akacheka kana kwamba vile anachoongea ni moja kati ya mambo ya kuchekesha. Uvumilivu ushakuwa mdogo. Nikamfuata na kumtandika mateke matatu ambayo aliyaona vema kabisa akayapisha, kisha akanitandika ngumi mbili za kifua zilizonirudisha nyuma. Hata hivyo hakusubiri, alikuja kwa kasi huku akiwa anaachia teke kwa mtindo wa fly kick ambalo lilitua kifuani mwangu likanitupa nyuma, nikaangukia mgongo. Nilijigeuza kwa haraka sana na kumtazama, nikamwona akizungusha macho yake kila upande, akitazama kwenye yale majengo marefu. Mdunguaji, niliwaza, kisha nikajipa tathmini. Niko makini, kuwa na amani tu. Sauti iliyotoka kwenye mnong'ono iliniambia ikiwa inatokea chini ya lile tenki kubwa la kuhifadhia maji kabla hayajatumika. Nilipata nguvu, kwani nilikuwa na uhakika kabisa kwamba Frank alikuwa makini sana, na nilipotazama kwa jicho la kificho niligundua kwamba alikuwa akitumia miwani fulani hivi ya giza. Ni moja kati ya miwani ya kijasusi yenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kuona mbali au hata kupiga picha za mnato. Nakumbuka kifaa hicho chenye uwezo mkubwa niliwahi kukitumia kipindi hicho cha nyuma. Nilisimama kwa kasi kabisa na kumfuata, lakini nilisita na kusimama ghafla mbele yake na kurusha makonde mazito ambayo alikuwa akiyapangua tu vyema. Hata hivyo sikuchoka kumpelekea kichapo hicho. Aliniwahi kwa kuzuia pigo langu na kurusha ngumi ambayo ilikuwa inipate mdomoni, ila haraka sana nilirudisha kichwa changu nyuma kidogo, pigo lile likapita. Nilinama na kumpiga ngumi tatu za tumbo, akachachawa na kurudi nyuma. Nikaruka na teke kali sana la shingo ambalo lilimtupa chini. Wako wapi madaktari wangu? Nilimuuliza huku nikiwa natazama pale chini. Huwezi kuwapata hata ufanye nini, alinijibu. Nikamtandika ngumi ya uso akaguna, ila haraka sana akajizungusha kama densa pale chini na kunichota kwa mtama, nikaenda chini. Akasimama ghafla. Hata hivyo sikukubali. Nikajirusha na kumtandika kichwa cha tumbo, naye akaanguka chini. Nikashuka naye. Aliguna na kunipiga teke la kunitupa kando, kisha akasimama akiwa ameamanika kweli kweli. Aliposimama alikimbilia nyuma kidogo mbali na mimi na kuanza kutafuta kwenye yale majengo yenye baadhi ya madirisha ambayo yalikuwa yako wazi.
Alikuwa akitazama kwenye jengo la kushoto na hapo akamweka macho mtu ambaye yeye hakujua kama yupo. Nilimfuata. Mara kukasikika kitu kama mbuzi aliyekuwa amepiga chafya hivi, kisha mpasuko wa vioo kwenye jengo la karibu kabisa na upande wa kushoto akachoka. Nikajua kwamba Amsuni Behe kama hajakutana na risasi ya Frenki basi bahati. Sikutaka kumkawiza Sembuyagi mpauko. Nikamfuata kwa kasi na kumpiga mapigo makali ya kumlegeza. Nilimpiga ngumi nyingi za sehemu mbalimbali za mwili wake hadi nilipomuona akiwa kadekia, na ndipo nilipomuuliza. Hakunijibu swali langu hata moja. Maana nilianza kusikia sauti za kitu kama mvumo wa upepo hivi, na kadri nilivyokuwa nikisikia ndivyo ambavyo nilivyokuwa nikichanganyikiwa. Nikiwa nimedua tu kusikiliza, Sembuyagi alikusanya nguvu na kunivamia na kunitupa nyuma, kisha alinyanyuka na kukimbilia pale pale alipokuwa amesimama awali. Nilisimama nikiwa sielewi. Mara nikaona helikopta kubwa ikiwa inaibuka tu kutokea kwenye lile jengo upande wa chini kuja pale tulipokuwepo sisi. Ilipanda hadi nikaona watu wawili huku na huku wakiwa wamekamatia silaha wakanielekezea mimi. Nilishangaa sana na nilikosa namna ya kuweza kufanya. Nilibaki nikiwa nimeweka mikono yangu nyuma nikikamata bastola yangu ya akiba ambayo ilikuwa iko nyuma upande wangu wa kiunoni. Sikuwa na maamuzi sahihi kama nipige au na nimpige nani sasa. Sembuyagi alikuwa akicheka sana huku akiwa anashinikiza kwamba nipigwe risasi, kwani nimekuwa kikwazo kikubwa sana kuweza kufanikisha mambo yao. Wale watu kwenye helikopta walikuwa wakinitizama kwa chuki huku pua la ile helikopta ikiwa iko mbele yangu, nami nikiwa nimekamatia bastola yangu upande wa nyuma. Kufumba na kufumbua, wale watu waliokuwa wakining'inia huku na huku kwenye ile helikopta walitupwa mbali kabisa, huku bongo ukiwa unamwagika hewani baada ya risasi za Frenki kufanya maajabu ya kuweza kuwafumua vichwa vyao tu kama maboga mabovu. Nikiwa na shangaa, nilimuona Sembuyagi akisukumwa nyuma huku bega lake moja likiteuka damu tu. Sijakaa sawa, bega la pili nalo hivyo hivyo. Nikageuka nyuma, ndipo nilipoona watu wawili wa kike na wa kiume wakiwa na suti nyeusi wakija mahali nilipo. Ile helikopta ilikuwa imelala upande wa kulia ikiondoka eneo hilo. Hata hivyo haikuwahi. Risasi matata ya Frenki aliyekuwa sasa amesimama mkononi akiwa na bastola, huku ile bunduki ya kudungulia ikiwa imening'inia kwenye mkono mwingine. Ile bastola iliweka alama ya damu kwenye kichwa cha rubani wa helikopta ile. Helikopta kwa kuwa ilikuwa imelala kulia, ilienda hivyo hivyo na kwenda kulivaa lile jengo refu la ghorofa upande huo. Ikavunja vibaya vioo na kushuka chini ambako ilipiga chini na kulipuka. Sembuyagi alikuwa akilia kama mtoto huku akirudi nyuma ili kusimama kwenye kingo za jengo lile. Ila yake Marieta akaielewa, akamchapa risasi ya mguu, akazidi kulia hovyo huku akiwa anaporomoka chini. Wako wapi wenzako na madaktari wetu? Niliuliza kwa kufoka. Hata hivyo Sembuyagi hakujibu, akawa anazidi kulia tu. Unisikii au ni? Sikumaliza nilichokuwa nataka kumuuliza. Oya jamani, hebu angalieni kule chini kwenye lile jengo tulikotoka kule, alisema yule mwanamke mwenye sauti. Tulitazama wote kule chini na kuona mtu akiwa anaingizwa kwenye gari maalum kabisa kwa machela, huku nyuma yake kukiwa na mzee mwenye ndevu nyingi zenye mvi akiwa anakokotwa na mtutu wa bunduki tu kichwani mwake. Shit! Niling'aka kisha nikamshuhudia yule kijana mwenye suti akimchapa Sembuyagi risasi ya kichwa. Nilijiahidi mwenyewe kwamba nitakuwa kwa mkono wangu mwenyewe paka shume wewe, alisema. Nilimpita mbio na kushuka kutokea kule juu kwa kuweza kuifuata ile ngazi. Wakanifuata mara baada ya Frenki kuchelewa kuikamata bunduki yake. Hatua ya kwanza Frenki Matiale alikuwa ni kufika kwenye ile hospitali ya taifa jijini hapo. Lengo lake kuu ilikuwa ni kujihakikishia kile alichokuwa ameambiwa na mkuu wake wa kazi. Haikuwa ni historia ya uongo hata kidogo. Hali ilikuwa inatisha, tena ilikuwa inatisha kuliko ilivyo kawaida. Wagonjwa wengi walikuwa wako katika hali mbaya mno, huku nyuso za ndugu wengi wa wagonjwa hao zikiwa zimekula tu na kushiba simanzi. Hakuwa na moyo wa jiwe kwamba angeliweza kuvumilia hali hiyo kisa tu yeye ni wa kiume. Chozi limdondoka na kuanguka chini. Akachukua jukumu la kumpigia mkuu wake wa kazi simu na kumuuliza kama hakukuwa na msaada wote ambao ungepatikana kwa haraka kabisa kuweza kusaidia wagonjwa hao ambao hawakuwa wakipata huduma yoyote kwa kukosekana dawa. Hakuna Frenki, hakuna hata kidogo, na sisi kama wanausalama tumetoa ahadi yetu tu kwamba kwa mheshimiwa, yeye akiwa ametoa ahadi kwa wanaojiita kwamba ni wenye nguvu tu kama nilivyokuwa nimekueleza. Kilichopo ni utekelezaji tu wa ahadi, na mwisho wa ahadi zetu ni kesho. Taifa haliwezi kununuliwa kama chumvi tu dukani Frank. Lazima damu zetu zimwagike tu tuweze kulikomboa. Wanachotaka ni kuweza kulinua taifa letu, na kama Tutaweza kuonesha udhaifu kwenye hili basi, na kuhakikisha kwamba wataibua jingine jipya kabisa ambayo litaweza kutudhalilisha kabisa. Nenda kapambane, nenda ukaitoe aibu ya mkuu wa nchi ili heshima yake ibakie tu. Natumai kwamba dawa zipo zinaingia nchini, ila kwa kuwa wao wana nguvu, wanaziwahi juu kwa juu kama inavyowahiwa misaada tu ya chakula na dawa, na waasi wa kivita wakitaka misaada hiyo, kama tu inavyowahiwa misaada ya vyakula na dawa na waasi wa kivita wakati misaada hiyo ilikuwa iwakute raia wanaokufa njaa kwa tamaa yao tu ya madaraka ya wenye nguvu. Maneno ya mkubwa wake wa kazi yalimpa nguvu maradufu na kuondosha pikipiki yake tu kumfuata Amsuni Behe kwenye makazi yake. Alipokaribia mahali ambapo bwana huyo anapoishi, akiwa tayari ameegesha pikipiki yake mbali na eneo hilo, alimuona mtu akiwa anatoka kwenye nyumba hiyo ya Amsuni, kisha akaingia kwenye gari na kuondoka. Hakutaka kumwacha mtu huyo hata kama hakuwa ameipekua nyumba ya bwana huyo. Anarudi kwenye pikipiki lake na kumfukuzia kwa nyuma huku akiwa anaepuka kushtukiwa. Alikwenda kwa uangalifu mkubwa sana hadi alipokuwa amefikishwa kwenye jengo kubwa ambako alishuhudia ile gari ikiegeshwa mahara, kisha mtu yule akashuka na kuingia ndani ya lile gari. Frenki alitoa miwani yake na kuiweka machoni, kisha akaendelea kujipa utulivu kabisa eneo hilo. Akiwa hapo bado alimwona mtu mmoja akiingia akiwa anatokea kwenye gari aina ya Toyota Corolla. Mtu yule aliingia ndani, hata hivyo hakukaa sana, akatoka akazunguka upande wa nyuma wa ile nyumba. Ukimya ukafatiwa, akawa anazidi tu kupeleleza tu hilo eneo kwa ukaribu zaidi. Hata hivyo, wakati yeye anapeleleza eneo hilo, upande mwingine Marieta na Mabule walikuwa wamefika eneo hilo wakiwa wamefikishwa na ile gari nyeupe Corolla walilokuwa wakilifuatilia. Nao walikuwa wakipeleleza nyumba ile kwa namna yao. Muda mfupi baadaye wote wakawa wamepata kujua kuwa nyumba ile ilikuwa imezingirwa na walinzi wengi sana wenye silaha kali. Hii kidogo iliwashangaza, hata hivyo iliwapa imani kwamba hapo ndipo ambapo wanaweza kabisa kupata wanachokitaka. Kumbuka hapa tumerudi nyuma kidogo kabla ya kuweza kupigwa risasi kwa bwana Scorpion, na tunachotaka kujua hapa ni kwamba ilikuwaje mambo yalivyokuwa yametokea mpaka Frank na wakina Mabule wakawa wametokea pale juu gorofani na kufanya alichokuwa amekifanya. Frenki alisonga mbele kwa kutumia bunduki yake ya kudungulia tu, akawa anamepanga kuwamaliza mmoja baada ya mwingine. Akiwa anataka kuanza kazi yake, kuna mtu mwingine akatoka, na huyu alikuwa akielekea kwenye jengo la jirani na hapo ambalo lilikuwa ni la gorofa. Tukio hili lilikuwa likifuatiliwa na hata na Marieta na Mabule pia. Kuanzia hapo Frenki Matiale Bambi akaanza kufanya mashambulizi ya kimya kimya. Hata hivyo, hii iliibua mshangao kwa Marieta na Mabule. Wakajua kwamba huenda yupo kwenye lengo sawa na wao. Hisia zao wakazipeleka kwa yule mwanamke, lakini walipokumbuka maongezi ya Sembiagi na mtu aliyekuwa akiongea naye simuni, wakalitoa wazo hilo vichwani mwao kwa kumuhisi yule mdungwaji ambaye alimuokoa Sembiagi kule porini. Waliona hakuna jinsi zaidi ya kuweza kushambulia kimya kimya na wao. Walifanya hivyo na kazi ilikuwa ni nyepesi mno, kwani hadi wanafika kwenye mlango wa jengo hilo waliweza kabisa kuwamaliza maadui wengi sana. Walikutana pale wakatambuana na kupeana ishara ambazo wakuu wao waliwataka waungane ili kuweza kumaliza kadhia ile. Kila mmoja alijitambulisha kwa jina lake na huo ukawa ni muunganiko wa pamoja wa kuweza kumaliza shughuli hiyo kama wenyewe walivyokuwa naamini. Mabule na Marieta wakazunguka upande wa nyuma kwenda kumalizia, kisha wakarudi kufuatilia nyendo za yule aliyekuwa ameingia kule ndani ya lile jengo la ghorofa. Walipokuwa wakilichunguza kwa nje, ndipo walipogundua kwamba yule mtu alikuwa kule juu kabisa akijibadilisha muonekano wake na kuvaa mavazi ya kujificha kama ninja au Spider-Man. Wakageukia kwenye mlango wa lile jengo alilokuwa ameingia Frenki, palikuwa pako kimya. Wakasubiri huku wakiwa wanatazama kule juu wakati mwingine. Punde wakamwona yule msichana akitoka. Hata hivyo walimuona akiwa amevimba jicho lake tu la upande wa kushoto. Walifurahi baada ya kumwona akiwa hai tena na kutoka kwenye mikono ya wale maadui. Wakiwa wanaendelea kukaa hapo, Frenki alikuwa wa kwanza kuweza kuchomoka pale na kuelekea upande ambao wao wapo. Alipofika aliwakaribia. Kinachofuata sasa hivi ni kupanda kwenye jengo hili upande wa juu, aliongea Frenki Matiale mara tu alipokuwa amewakaribia. Tumemwona mtu yuko kule juu, hata hivyo hatujui ni kinachoendelea, alijibu Marieta. Catherine ameniambia kwamba amewasiliana na mtu aliyeko kule juu na bila shaka kuna sababu za kuitwa kwake kule juu na zitakuwa ni hila tu za maadui. Tunakwenda sasa hivi? Aliuliza Mabule. Hapana, tunaingia humo ndani na kujibanza mahali hadi yeye atangulie, kwa sababu hadi sasa hivi hatujajua kwamba ni hila gani ziko huko juu, alieleza Frank akiwa yuko makini zaidi akitazama mle ndani. Sawa.
Ila nahofia tu tusije tukachelewa tu, huenda kuna mdunguaji mahala na kule akawa anapelekwa tu kama chambo kule. Alionyesha wasiwasi wake Marieta huku akiwa analitazama jengo lililopo jirani na lile lililopo yule mtu. Embu usitie shaka, na ndio maana nimebeba HS Precision Pro Series ya 2000 mgongoni. Yaani akiwa anaongelea silaha kali sana ya udunguaji. Alijibu Frank, kisha wote wakaondoka na kuingia kwenye lile jengo. Kimalizio, tunarudi kwenye simulizi kwa muda huu sasa. Ilikuwa ni dhambi kubwa sana kuiacha ile gari ipotee mbele ya macho yao. Walifanikiwa kushuka kutokea kwenye lile jengo la ghorofa kule juu na kuchukua gari waliokuwa wameikuta pale chini ya lile jengo, na bahati ilikuwa upande wao tu, kwani ufunguo wa gari ulikuwa uko bado ukining'inia kwenye switch ya gari ile. Frank yeye hakupanda kwenye ile gari, badala yake akapanda pikipiki yake na kupotelea mitaani akiwa anachukua uelekeo ule ilikuwa imetokomea gari ile ambayo ilikuwa imebeba machela ya yule mzee aliyekuwa akikokotwa kwa mtutu wa bunduki kama mateka sambamba na watu wengine wawili. Timu ya watu watatu pekee ndio ambayo ilikuwa garini. Catherine alikuwa ndiye anayeendesha ile gari kwa kasi kubwa sana huku akiwa amekasirika kuliko kawaida. Sasa alikuwa na uhakika kwa 100% kuwa kazi aliyokuwa amefuata ilikuwa ikienda kutimia. Catherine alikuwa amekwisha kufahamiana na watu wale kwa upana zaidi, huku akifarijika kuwa na Mtanzania mwenzake pale nchini, huku akifadhaishwa na tabia mbaya ya ajabu ya tamaa iliyokuwa imeonyeshwa na Sembiagi Mpauko Aufi, hiyo ikiwa ni baada ya kupewa historia yote na Mabule kwa uchache tu, huku akiwa makini barabarani. Wanaingia kwenye njia ile pale mbele kulia. Baada ya kimya kirefu, hatimaye Marieta akavunja ukimya. Nadhani tunakaribia sasa hivi, aliongea Catherine akijiandaa kuwa makini zaidi na usukani. Mara akasikia mungurumo mkali sana wa helikopta. Hii inaashiria nini? Ni kwamba wanakimbia? Hapana, hawezi kukimbia. Alichanganyikiwa Catherine huku akiwa anakanyaga pedali ya mafuta. Walichelewa kwani walipofika hapo waliona helikopta ikiwa iko angani tayari. Marieta akatoa bastola ili kuweza kushambulia. Hata hivyo Catherine na Mabule wakapiga kelele kuzuia. Acha Marieta, kuna mtu anatakiwa kuwa hai mle. Samani jamani, nilikuwa nimechanganyikiwa hapa. Sasa tunafanya nini hapa? Akauliza, kisha wakiwa na haha hawajui wanafanya nini, Frank Machele Bambi akafika. Catherine akaitazama ile helikopta kwa uchungu, na chini ya ile helikopta akaona maandishi makubwa ya rangi nyekundu yaliyokuwa yanasomeka Musa. Akadata. Hebu ingieni kwenye gari haraka sana. Alipiga kelele Frank, kisha akaliondoa pikipiki lake kwa kasi kubwa kweli. Marieta akawahi kuingia upande wa dereva kwa kuwa mji ule alikuwa akiujua vilivyo. Kuna kitu nimeona chini ya ile helikopta jamani, alisema Catherine huku hayuko sawa kabisa kiakili. Umeona nini? Akauliza Marieta akiendesha gari kwa mwendo wa mashindano. Musa. Ya, hilo jina ni la makampuni yao tu mama, hawa wapuuzi hawa. Sasa tumeweza kungamua kwamba wao ndio ambao waliokuwa wakisababisha balaa ile, ama zao ama zetu. Wameua viongozi wetu na wamelipelekesha taifa hili kwa kuua raia kwa kuzuia tu dawa zisiingie nchini. Musa ni jina lililokuwa limebeba makampuni mawili makubwa tu ya huyo jamaa ambaye ameilisi kutoka kwa kaka yake, Mari Frey Unit Company na Samiado Mining Company. Mari Frey Unit Company na Samiado Mining Company. Makampuni yote hayo yalijihusisha na uchimbaji wa madini hapa nchini. Jina Musa ni maneno ya kwanza tu ya kila kampuni. Mari Frey Unit na Samiado au Sami Ado Sa. Hawana tena pa kukimbilia, kwani hayo majengo mawili makubwa ya kukimbilia ambayo yapo huko Samiado. Jengo moja litakisha linavamiwa na askari wa kutosha, na jengo la pili ambalo kwa 100% ndilo ambalo tunaamini kabisa kwamba watakuwa wamekimbilia huko, tunaingia wenyewe hadi kieleweke, alieleza Marieta kwa kina sana. Catherine alifumbuliwa hilo kwa mapana makubwa sana kiasi akabaki akiwa na tabasamu tu. Zile hisia zake alizokuwa akizionyesha mbele ya mkuu wake wa kazi kuwa huenda Musa akawa si jina la mtu zilikuwa zimepata majibu aliyokuwa amekusudia. Alistaajabu mno. Ulikuwa unayajua haya yote hapo mwanzo? Alijiuliza Catherine baada ya kutoka kutafakari kwa kina. Marieta akageuka na kumtazama Catherine kidogo, kisha akajibu, ni vigumu kabisa kumkamata mtu pasipokuwa na ushahidi. Nilichokuwa nikikijua mimi ni kwamba jina hilo ni muunganiko wa makampuni hayo mawili. Hata hivyo sikuwa najua kama jina hili lilikuwa linatumika vinginevyo, na sikuwa najua pia kama walikuwa wanahusika na mauaji na kila kibaki kinachoendelea hapa nchini.
Alikunja kona baada ya kupunguza mwendo kiasi na kuegesha gari pembeni ya helikopta ya kijeshi. Walitoka garini na kumfuata Frank ambaye alikuwa tayari ameshakaribia helikopta hiyo. Nilijua tu kwamba lengo la kukimbia. Hivyo nikawasiliana na ofisi yangu na kuwaeleza jinsi hali ilivyo, na wakaniambia kwamba tufike hapa na tutaikuta helikopta ya kijeshi. Aliongea Frank huku akishuhudia helikopta hiyo ikiacha ardhi kwa kishindo kikuu, huku vumbi la eneo hilo likiwa linatimka nao wakiwa wako ndani yake. Saa 1:30 zilitosha kabisa kuwafikisha ndani ya jiji la Samiado. Rubani aliyekuwa akiongoza helikopta hiyo ambaye alikuwa amevaa sare za jeshi alishusha helikopta ile chini, kisha watu hao wakatoka kwenye helikopta kisha wakairudisha tena angani. Moja kwa moja baada ya helikopta kuacha, walifuata gari lililopo hapo karibu ambalo lilikuwa limeandaliwa tu kwa ajili yao. Marieta alipiga simu kwenye ofisi ya usalama wa taifa kwa mkuu wake wa kazi. Hata hivyo, aliambiwa kila kitu kilikuwa kimeshafanyika tayari. Askari maalum wa kutosha walikuwa wameshaivamia nyumba ya Musa nambari 1. Kilichosalia ilikuwa ni wao kufika kwenye jumba kubwa kabisa ambalo ilikuwa ni Musa 02. Gari iliondolewa kwa kasi kubwa sana ya kupitiliza kuwahi mahali jumba hilo lilipo. Binti Marieta alikuwa akiendesha gari hiyo katika mwendo ambao ungeweza kusema kwamba yuko kwenye mashindano. Ulikuwa ni mwendo wa saa 1:15 kutokea walipokuwa wameachwa na helikopta hadi kwenye jumba husika. Waliiacha gari umbali wa mita 200 kisha wakagawana majukumu. Frank yeye alijitenga kabisa na wenzake. Marieta, Frank na Mabule waliongozana wakiwa hapo kwenye mwendo wa haraka kuwahi kwenye lile jumba. Jumba lilikuwa limetulia kwa kiasi kikubwa sana, utadhani kwamba hakukuwa na mtu ndani yake. Walinzi watatu wenye silaha walikuwa kwa makini muda wote eneo hilo. Walijipa utulivu kwanza wakiwa wanatizama namna ambavyo wangeliweza kuivamia nyumba hiyo. Walipokuwa hapo waliweza kuona namna walinzi walivyokuwa wamekaa tu. Hata hivyo, walipokuwa wakipanga namna ya kuweza kushambulia, waliweza kuona akidondoka mmoja baada ya mwingine tena kimya kimya, wakajua kwamba ilikuwa ni kazi ya Frank hiyo. Njia inasafishwa, twendeni twendeni twendeni, tugawane tu. Mabule utapita kushoto, Marieta utapita kulia, mimi nitaongoza kati, tutakutana kwenye lango kuu, alizungumza Catherine. Wakatawanyika kila mmoja akiwa makini sana na silaha yake mkononi. Kimya kilikuwa kikuu sana ndani ya jengo, kila mmoja alikuwa yuko kimya tu kuliko kawaida. Hali ilikuwa ni ya kuogopesha sana. Kwa upande huku kwa Mr. Poligeo akaonekana kughadhabika kuliko kawaida. Rais amekuwa ni mkaidi, hata hili kabisa amenidharau. Aise, huyu mpuzi anataka nimfanyie nini sasa? Aliufukuza ukimya mle ndani Mr. Poligeo kwa kujiongelesha tu mwenyewe huku akiwa amesawajika tu sura kwa ghadhabu tu ya kuzidi. Kila kitu kitakuwa sawa tu kwa sababu naona huku bado hajafika, tumetumia akili nyingi sana kuweza kuwakimbia. Hamsuni Behe amecheza mchezo mtamu sana wa kuweza kuwauza wale wajinga kabla hawajafanya upekuzi kwenye lile jengo, na sivyo mambo yangeweza kuharibika kabisa mwa Vinkro. Aliongea Taliman akiwa anaingia ndani humo alimo Mr. Poligeo, kishapo akatulia akimtazama Mr. Poligeo. Hali ingelikuwa ni mbaya kweli kweli kama wangeweza kufanikiwa kuweza kumgundua Malifrey mule ndani, na mimi nilifanya makusudi kabisa makubwa kuweza kumwambia kwamba lazima tu ahamie Mwavenglo, na nikiwa na maana kwamba ili kuweza kuua Mu. Hii ndio ilikuwa sababu yangu kuu sana kuwa kule, ni kama kukiharibika si shida sisi tuweze kukimbilia huku. Ona sasa tumeshapata pa kuweza kujificha. Aliongea Mr. Poligeo akiwa anajiamini sana, pia akijipongeza kwa namna moja ama nyingine. Hata hivyo alinyongea ghafla na kusema, hali ya Malifrey Cobra ni mbaya sana. Hebu nenda kwenye chumba cha matibabu ili ujue kwamba nini ambacho kinaendelea huko. Aliongea Mr. Poligeo. Taliban akatoka huko akiwa anamwacha mzee huyo akiwa amebaki mwenyewe tu hapo chumbani. Taliban aliingia kwenye chumba alichohifadhiwa Malifrey kisha akasimama pembeni ya kitanda kile. Malifrey akafumbua macho na kumtizama kijana wake usoni akiwa kama aliyekuwa anafikiria jambo fulani, akasema, lazima tufanye kitu Taliban. Hali imekuwa ni mbaya kuliko. Mimi niko salama kabisa, cha kufanya ni kwamba wewe tu kurudi kwenye chumba cha Mr. Poligeo, mimi wacha tu nibakie tu na huyu daktari. Ila kwanza kabla hujaondoka, hebu mfunge kamba za mikono kwa nyuma hivi kisha umwache hapa hapa. Alipoagiza hivyo, Taliban akachukua kamba na kumfunga Dr. Rumoso Papi Mumbai madhubuti kabisa, kisha akatoka. Alipotoka Malifrey akanyanyua na kuifyatua mikanda ambayo ilikuwa imemfunga miguu yake, kisha akajitoa pale kitandani na kusimama. Hali hiyo haikumshtua sana Dr. Rumoso Papi Mumbai, kwani alijua fika kabisa kwamba japo Malifrey alikuwa anaumwa, hata hivyo hakuwa na ugonjwa wa kuweza kumlaza kitandani. Ugonjwa wake ulimwezesha kutembea tu na kufanya shughuli zake vyema tu.
Ile hali ya kujilaza kama mtu aliyepooza viungo ilikuwa ni mchezo wa kuigiza tu. Asante sana daktari wangu kuweza kunifichia siri hata kwa washirika wangu, kwani hakuna anayejua kama nilikuwa na uwezo wa kuweza kusimama na kwenda kumaliza huu mchezo, na kama ukiisha basi najua wapi ambako tutakwenda mimi na wewe, alisema Malfrey huwa anajiosha. Alikuwa ni mwembamba sana na aliyekomaa kila kona ya mwili wake. Bila shaka maradhi yake yalikuwa yamemtafuna kwa kiasi kikubwa sana. Alimnyanyua daktari na kusema naye mlangoni akiwa na lengo la kutoka naye nje. Picha iliyotokea Mwavengro yote ilikuwa inatembea kichwani na kujua kwamba hakuna kiumbe ambaye alipona kwa shughuli ile iliyokuwa inafanywa na watu makini kabisa. Hivyo pia akajua kwamba lazima hapo pangelikuwa na ugeni mkubwa sana, akapanga kumaliza mwenyewe. Mr. Poligeo akiwa anazidi tu kushangaa mule ndani jinsi mambo yalivyokuwa yanaharibika ghafla. Chumbani mule akaingia Mabule akiwa na mke wa mzee huyo. Macho ya mkewe yakiwa yamejaa hofu kubwa huku akilia kupitiliza. Wanangu, Mr. Poligeo, nilikuambia kwamba tuondoke tu hapa nchini, ugangania tuona sasa. Wanangu wote wameshapoteza maisha, ona. Alifoka kwa malalamiko makubwa sana Mrs. Poligeo. Kilio chake kilimshtua sana mzee huyo, hasa ile kauli ya kwamba watoto wake wameuawa. Alisimama ghafla na kumtizama Mabule usoni akiwa anapeleka mkono kiunoni. Hata hivyo alisitishwa na risasi ambayo ilitoka bila sauti na kuchimba ukuta nyuma yake baada ya kumkosa. Wanao walijifanya kujua kama ulivyotaka kufanya. Hawakujua kama huwaga sifanyi kabisa makosa, hasa ninapokuwa na bastola mpo ninapokuwa naituma waga inatii. Wangelikuwa ni wapole na kutulia tu kwenye chumba nilichokuwa nimewakuta wakipiga soga na mama yao, wala wasingehusika na kifo ila ukaidi. Nitakuua mzee usiyekuwa na utu, usiyekwenda kuishi kwenu na kuja kutufanya wazao watoto tuishi eti kwa mashaka. Najua kwamba huu ulikuwa ni mpango wa nje na taifa kwa mpango wa watu wengi, ni mpango wa watu wajinga tu wachache tu mnaojipa umungu mtu. Pumbavu kabisa. Mpango wako ni pigo butu, japo limesababisha vifo vingi sana kwa watu wetu. Hata hivyo, hakuna faida ambayo umeipata zaidi ya hasara tu ya kupoteza familia yako. Nikiwa na maana kwamba kupoteza watoto wako uliokuwa ukiwalea tu kama mayai tu, na punde unakwenda kumpoteza mkeo, kisha unapoteza na roho yako. Sina hakika kama utaishi katika upweke wa namna gani kama ukiweza kupoteza vyote hivyo. Alizidi kumkebehi mzee huyo Mabule mara baada ya kumsimamisha kama sanamu tu baada ya kumkosa kwa risasi. Utakufa wewe kijana. Unathubutu kupoteza familia yangu mimi? Ah, jamani jamani jamani, nakuhurumia sana. Hakumaliza kuongea Mr. Poligeo baada ya Taliman kutokea nyuma ya Mabule kumwekea bastola kichwani. Hebu weka silaha yako chini na ukae mbali kabisa na huyo mama. Weka ya kwako kwanza kisha na wengine wafuate. Sauti ya Catherine kutokea nyuma ya Taliman ikasikika. Mabule akageuka na kumtazama mtu aliyekuwa amemwekea silaha kichwani huku akiwa anakaa mbali na kasiba ya silaha ile ambayo ilibaki imeganda tu hewani. Kitendo kile kikamfanya Mr. Poligeo kuchomoa bastola yake fupi kutokea kibindoni. Hata hivyo hakufanya nayo kitu, kwani bega lake la mkononi lililokamata silaha liliteuka damu baada ya risasi ya Catherine kupenya na kuvunja mfupa bega hilo uliopo chini kidogo ya mtulinga. Alibweka kwa kelele za maumivu. Hata hivyo akashtuka na kubaki akiwa ameganda tu baada ya kichwa cha mkewe kufumuliwa kwa risasi. Damu zikaruka na ubongo kumwagika sakafuni. Talimani kuona hivyo akaonelea kwamba atumie nafasi hiyo kuweza kupambana na watu hao. Alijigeuza na teke la nyuma nyuma ambalo lilipiga ile bastola ya Catherine, lakini akajikuta kichotwa mtama safi kabisa na Mabule uliomfanya angukie makalio. Akajizungusha pale chini na kusimama huku akijaribu bahati yake tu ya kupambana na watu wale wawili. Hakuwa na uwezo huo. Hakuwa na uwezo wa kuweza kuwazidi wote, kwani aliambulia kichapo kilichomwacha hoi kabisa kwa dakika kadhaa tu. Catherine akatoka mlangoni kumwacha Mabule akiwa na watu wawili ambao hawakuwa wakijiweza tena. Alimchapa risasi ya kifua yule mzungu mzee baada ya kujiona yeye yu fahali kabisa na hawezi kuzungumza kistaarabu tu. Hata hivyo hakumwacha Talimani akiwa kwenye hali ya kupumua. Alimtwanga risasi ya kichwa, akamfumua ubongo ambao uliruka na kulichafua kabisa eneo lile. Catherine alikifuata kile chumba na kuona kama atamuona yule mzee na yule mtu aliyekuwa akiendeshwa kwenye machela. Akajaribu kuingia huku na kule. Katika ingia ingia yake anakutana na jambo la kushangaza sana mule ndani, kwani alikutana na vyumba vitano vikubwa ambavyo vilikuwa vimesheheni dawa nyingi sana na za kila aina ambazo zilikuwa zimehifadhiwa humo. Hakushangaa sana, kwani kilichomfikisha eneo hilo kilikuwa ni kuhakikisha kwamba anamuona yule mzee mwenye ndevu zenye mvi nyingi na uwaraza ili ajue ni nani. Alitafuta kila chumba, akatafuta hakuna kitu. Alibakiwa na chumba kimoja tu ambacho hicho hakuwa na nguvu nacho tena. Alifika ndani ya chumba hicho ambacho alikikagua kwa wasiwasi sana na kwa umakini mkubwa. Akakuta machela ikiwa tupu. Chumba nacho kikawa tupu. Malifrey Kobla alikuwa ameshatoka ndani ya hicho chumba na kuelekea sebuleni Akiwa na daktari yule mzee ambaye alikuwa amemfunga kamba za mikono na kuongezea na za miguuni pia. Alichoka Catherine kwa kumkosa yule mzee. Wametoroka, akawaza. Hakusubiri. Akatoka ndani humo kwa kasi huku akiwa amehamanika kweli kweli. Alipofika sebuleni ghafla alijikuta akiwa na sita tu na kusimama wima. Ule ugafla wake ukasababisha Malifrey ambaye alikuwa mzima kabisa akiwa amesimama na bastola yake akiwa amemwelekezea Marieta, huku yule mzee akiwa amemfunga kwa kamba madhubuti kabisa. Aachie risasi moja ambayo ilimchana bega la Marieta ambaye alipiga ukelele mkali kweli kweli wa maumivu. Hata hivyo Catherine aliwahi kuchomoa kisu na kukirusha kwa Malifrey ambacho kilizama mkononi kiasi kwamba akashindwa kabisa kuendelea kushikilia ile bastola. Catherine akawahi kumfuata. Hata hivyo Malifrey Kobla alielewa hila ile haraka sana, akapiga teke ile bastola ambayo ilikwenda kumbabatiza Catherine mguuni, akadondoka akiwa ametanguliza uso wake kwa mbele. Malifrey Kobla akapiga teke kali sana ambalo lilikuwa na lengo la kuweza kuichafua sura ya Catherine. Hata hivyo Catherine alijitahidi kukinga mikono. Kwa uzito wa pigo lile Catherine akatupwa nyuma, akatulia akiruhusu maumivu makali kweli kweli yatembee mwilini mwake. Marieta kuona vile akaweka maumivu pembeni na kumfuata adui yake kwa kasi, kisha akaruka hewani na mateke matatu mfululizo. Hata hivyo Malifrey Cobra alikuwa ni level nyingine kabisa. Aliyapangua yale mapigo kisha akampiga ngumi nzito ya tumbo iliyomrudisha Marieta alikokuwa ametoka. Wakasimama wakiwa wawili huku akiwa anamtazama mtu huyo mrefu mwenye mwili uliokomaa kweli kweli. Alikuwa na sura nyembamba yenye macho aliyokuwa ameingia ndani kutokana na kusumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu na kulala kitandani kwa muda mrefu. Kwa jinsi alivyokuwa makini ngangali, huwezi kabisa kufikiria kama eti alikuwa ni mgonjwa aliyekaa kitandani kwa miaka kadhaa. Si rahisi kabisa. Ah, kumbe ukuwa mgonjwa? Aliuliza Catherine. Malifrey Cobra alimtazama kama aliyekuwa anatazama kiumbe cha ajabu kifananacho na jadu mfaume, kisha akaachia tabasamu. Nilikuwa na uwezo wa kuweza kufanya shughuli zangu mwenyewe tu baada ya kupewa tiba safi kabisa na daktari. Na alikuwa akinipatia huduma za kitabibu kila baada ya wiki moja ili tu kuepuka matatizo makubwa zaidi. Sikutaka tu kujionyesha, kwani niliamini kwamba siku moja ningeliweza kukutana na viumbe wasumbufu na kuhitaji kuwashughulikia. Alijibu kwa tambo kabisa, kisha akawatizama mabinti wale warembo kweli kweli. Natumai unao wataalamu wangu wote? Aliuliza tena Catherine. Malifrey akacheka akacheka sana kisha akasema, Dr. Omali Maboli Siki alikuwa mjuaji. Kaka akaamua kumfanya mke mbele ya wenzake. Ilikuwa ni burudani sana na nilizani kwamba hata dokta alifurahia sana huduma ile. Kumbe bwana hakupenda na akatengeneza sumu kali sana ambayo aliamua kujiua yeye na mumewe. Tulifanya uchunguzi juu ya sumu ile ndipo tukagundua kwamba ilikuwa ni msombo wa kisayansi. Alijibu kwa utulivu kama mtu ambaye alikuwa akitoa burudani mbele ya wale mabinti wawili. Kwa hasira sikutaka hata kuizika maiti yake. Nilichoma kwa moto na majivu yake nikatupa baharini tu kwa lengo la ku. Catherine hakusubiri hata Malifrey Cobra amalize kuongea maneno yake tu yenye kuudhi mno. Alimtizama Dr. Rumoso Papi Mumbai ambaye alikuwa ni mzee sana, huku sura yake ikiwa imebeba hali ya mazoea ya kukata tamaa kabisa. Macho yaligongana. Dokta alimwaga chozi la uchungu kweli kweli. Catherine alijivuta mbele kisha akarusha ngumi nyingi sana ambazo zilikuwa zikipanguliwa kwa ufundi mkubwa sana. Zoezi hili lilikuja kusita pale Malifrey Cobra alipomuona yule binti mwingine naye akisogea. Alijinyosha kwa teke safi kabisa ambalo lilimpiga Catherine shingo hadi binti huyo akapepesuka. Marieta aliunga na kushambulia, hata hivyo ilimuia ngumu kweli kweli, kwani jamaa alikuwa kakomaa sana. Walichokuwa wakikifanya ilikuwa ni kupishana bila kumpa muda wa kuweza kupumua. Akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Mbinu hii ilionekana kumpa shida Malifrey. Sasa akawa anapiga sehemu muhimu ili kusababisha madhara makubwa kwa kila aliyekuwa anampiga. Hilo likawa limefahamiwa vyema kabisa. Wakawa wanatumia mitindo ile ya Kibrazil kuweza kukwepa na kushambulia. Mtindo wa kimapigano unaokwenda kwa jina la capoeira. Huu ulimwacha katika wakati mgumu sana. Hata hivyo Malifrey Cobra hakuwa mpiganaji mdogo, kwani alikuwa anatumia akili nyingi sana kuweza kujinasua kwenye mtego aliokuwa anategwa. Marieta akajizungusha na kujibinua ili kuweza kumshambulia Malifrey. Hata hivyo alijikuta akipigwa pigo baya sana ambalo lilitua kwenye lile jeraha lake la risasi. Akapiga yowe kali kweli kweli la maumivu huku akiwa anaenda chini. Catherine yeye alikuwa akijizoazoa tu chini baada ya kupigwa na mateke mazito na mtu yule tofauti kabisa na umbo lake.
Marifrey alimfuata Marieta kwa lengo la kuweza kumwokota na kumnyanyua kisha ampige ukutani. Hata hivyo binti yule alipinga unyanyasaji huo wa kuokotwa kama embe, akajigeuza na kumshindilia Marifrey ngumi ya chini ya kidevu ambayo ilipigwa kwa mtindo wa uppercut. Marifrey alinyanyua mdomo juu kama aliyekuwa amekula kitu cha moto. Alikuwa amejing'ata ulimi vibaya sana. Hasira kali zikampanda, akamfuata Marieta kama mbogo na kumpelekea ngumi nyingi ambazo zilimzidi kutokana na kuwa tayari jeraha lake la risasi lilikuwa limeanza tena kuvuja damu nyingi kweli kweli. Ngumi ya mwisho ilimrudisha nyuma. Hapo Marifrey akazunguka na fly kick iliyotua kifuani mwa Marieta na kumtupa kwenye makochi huko. Catherine alikuwa amekwisha kuamka tayari na sasa alikuwa anamtazama huyo mtu kama anatazamana na kitu cha ajabu kweli kweli alichokuwa amejitolea kupambana nacho. Marifrey akageuka na kumtazama binti huyo huku akiwa anatema mate mazito ya damu. Catherine hakutaka kusogea mbele hata kidogo, ila alikuwa na ghadhabu mbaya mno. Marifrey Kobla hakujua kwamba alikuwa akisomwa tu kwa namna gani. Aligeuka na kumfuata Catherine kwa hasira zake vile vile, akarusha ngumi tatu mfululizo ambazo zikapanguliwa. Marifrey akarudishiwa tatu za tumbo, akaziona na kuzipangua. Akachomoa mbili Marifrey ambazo binti Catherine alizipangua kwa haraka sana kama mashine ya kudalizi. Marifrey Kobla akaguna kisha akaja kwa mapigo ya kuua kabisa, akarusha ngumi ikakamatwa na Catherine. Akawa anajiandaa kuvunja kabisa ule mkono. Marifrey akarusha nyingine nayo ikadhibitiwa. Hata hivyo alichomoa kichwa na kumpiga Catherine kwenye paji la uso. Catherine akahisi ukungu ukiwa unapita machoni mwake, akamwona Marifrey akiwa anamfuata huku akiwa anatoa sauti za kuua kabisa, meno akiwa ameacha nje kama mbwa aliyekuwa amezuia njia. Bwana we, hakuwa akiona vizuri kutokana na kile kichwa alichokuwa amepigwa na mtu yule aliyekuwa amekomaa haswa. Akawa anahisi kifo kwamba kinamkaribia. Marifrey alipokaribia akarusha ngumi nzito ambayo ilikuwa ipige kwenye shingo upande wa kushoto. Catherine akaipangua kwa kujaribu tu. Hata hivyo Marifrey Kobla aliyekuwa anauona ushindi upo karibu kabisa akarusha nyingine ya mkono wa kuume ambayo ilikuwa ipige kwenye koo. Catherine akayumba huku mbele yake akiwa haoni kitu, ni kama tu alihisi kwamba amefungwa kitambaa cheusi machoni. Kilichokuwa kikimsaidia ni hisia tu, ni hisia peke yake. Hayo yalikuwa ni mafunzo aliyofundishwa muda mrefu sana akiwa na Faza DA au Huseni Babu kipindi hicho cha nyuma kabisa. Pigo lile baya ambalo alilipisha kidogo tu likalikosa koo lake na kupita pembeni kidogo upande wa kuume. Haraka ya hatari aliyoifanya ikaleta madhara makubwa kwa Marifrey Cobra. Alichomoa kisu kutokea kwenye ara ya kiuno na kukijaza tumboni mwa Marifrey huku akiwa amefumba macho. Akachomoa na kukichoma tena, kisha akachomoa na kumsukumia nyuma baradhuli huyo, huku yeye akihisi kizunguzungu kiasi kwamba mwili wake ulikuwa ni mzito kusimama. Akapiga magoti chini bila kupenda, huku akielekeza macho yake chini ili hali bado akiwa ameyafunga. Marifrey Kobla akapiga kelele za uchungu akipepesuka, akarudi nyuma kwa hatua moja moja. Kisu kile kirefu kilikuwa kimempa madhara makubwa sana na kilikuwa ni shambulio ambalo hakuwahi kabisa kuhisi kama lingeweza kutumiwa na yule binti. Akarudi nyuma hadi alipojigota ukutani, kisha akashusha macho yake taratibu kabisa akitazama jeraha baya kabisa la tumbo lililokuwa limesababishwa na kisu cha jasusi hatari kabisa wa kike anayejua kuficha na kuzitumia zana zake vema kabisa wakati muhimu. Akiwa anatazama hivyo huku akiwa ameachama kinywa chake tu asiamini kilichotokea. Chini akaiona ile bastola yake ikiwa inamsubiri. Akaiokota kwa shida sana, kisha akanyoa mkono wake huku akitabasamu mbele ya Dr. Rumoso Papi Mumbai ambaye alikuwa akishangaa kile kilichokuwa kinatokea. Mabinti wote wawili walikuwa katika hali mbaya sana ya kuhitaji msaada, kwani yule aliyeangukia kwenye makochi alikuwa akitweta tu kwa nguvu huku akitazama, lakini alikuwa anashindwa kabisa kufanya chochote kile kutokana na kutokwa na damu nyingi sana. Macho yake yalikuwa akianza kupoteza uoni kwa kasi kubwa sana. Huyu mwingine alikuwa amepiga magoti akijitahidi tu kufumbua macho yake, hata hivyo alishindwa, kwani kichwa kile kilimuumiza vibaya sana na alikuwa anahitaji muda mrefu hadi kuwa sawa. Lile tabasamu lilikuwa ni baya sana kwa Dr. Rumoso Papi, na tafsiri yake ni kwamba ndoto yake ya kurudi Tanzania ilikuwa ikididimia mbele ya macho yake. Marifrey Kobla alikuwa akiminya kirimi cha bastola taratibu kabisa huku akiwa ameelekeza kwa Catherine ambaye alikuwa bado amepiga magoti sakafuni. Hata hivyo hakufika mwisho wa zoezi lile, kwani kioo cha dirisha kilichanguliwa kisha kichwa cha Marifrey Kobla kuchanguka vibaya sana kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu kumjua ni nani kama angetokea mtu wa kutaka kumtambua. Risasi ya silaha ya kudungulia iliyotoka mikononi mwa Frank Matiale Bambi ilikwenda kumaliza kazi hiyo. Bastora ilimtoka mikononi na kudondoka chini, huku yeye akiganda kwa sekunde kadhaa pale ukutani kabla ya kuanguka kama zigo la kuni. Frank Matiale Bambi alikuwa akitabasamu huku akiwa amening'iniza mguu wake kwenye gari aina ya Land Rover ya kizamani kabisa yenye sura mbaya kweli kweli, ambayo ilikuwa ikifanana na zile zilizokuwa zinahusika kumteka Catherine kule kwenye lile jengo lililokuwa limelipuliwa angali akiwa yuko ndani yake. Gari hiyo ilikuwa nje kwenye dirisha la nyumba yake kiasi cha kumsaidia Frank Mati alikuwa karibu zaidi na adui yule, na alikuwa akishuhudia kila kitu kilichokuwa kinaendelea, hata kufikia hatua ya kufanya maamuzi sahihi pale alipokuwa amehakikisha kuwa Catherine na Marieta walihitaji msaada wa kweli. Alipiga ukelele mkali sana huku akiruka kutokea pale kwenye bonnet ya gari na kukimbilia ndani. Yuhu! Alipofika ndani alimkuta Catherine akiwa ndio anafumbua macho taratibu kabisa na kushangaa kila kilichokuwa kimetokea. Alinyanyuka kwa haraka sana, hata hivyo alikuwa mikononi mwa Frank mara baada ya kupepesuka na kutaka kudondoka tena chini. Walitazamana kwa ukaribu sana, huku muda huo Mabule alikuwa amefika na kumfungua kamba yule mzee, kisha akamfuata Marieta akambeba na kutoka naye nje, na alipofika akakuta tayari gari za polisi zikiwa nyingi sana. Akaomba yule mgonjwa awaishwe matibabu haraka sana, huku yeye akirudi ndani. Gari ya jeshi la wananchi wa taifa hilo ilipiga breki kali kweli kweli na kusimama ghafla, huku ikitimua vumbi kali kinyama. AKM Abdalla Khalidi Mapande alishuka kutokea garini akiwa anafuatana vijana watatu wa jeshi hilo. Alitazama eneo hilo akafarijika sana, hivyo akatulia hapo nje akiwasubiri vijana waliokuwa wametenda kazi ile watoke, huku akishuhudia gari iliyokuwa imebeba mmoja wa vijana hao ikiondoka kwa kasi kweli kweli kuelekea kwenye kituo cha afya, kwani kila kitu kilianza kuwa sawa baada ya madawa mengi kugundulika kule Mwavengro na jumba jingine lile kwenye ile nyumba yenye jina la Musa 01. Kuwa na amani kabisa shemeji, nimeshamwambia Roy kwamba uko salama kabisa na mchezo umekwisha. Nilifanya hivyo tu mara baada ya kumweka huyo hayawani kwenye shabaha yangu pale tu ambapo alipokuwa ameelekeza bastola tayari kuweza kukulipua wewe, alisema Frank Matiale Bambi akiwa na tabasamu ukakimtazama Catherine kwa macho ya upendo uliopitiliza. Catherine alishindwa namna ya kuweza kuongea, akabaki akiwa anamtazama kijana huyo huku akiwa anatabasamu, tabasamu mwanana kabisa lenye kuharibu ngome imara za siri za shababi yoyote yule. Nitamwambia kwamba bado unaishi bachelor tangu alivyokuacha au nitafanikiwa kumuona mwenzangu? Alimwambia huku anajifanya yu anataka kupeleka mkono kwenye kambi ya ulinzi wa mwanaume huyo kiasi kwamba Franki akaruka mbali kabisa na kumwacha Catherine akiwa anayumba yumba. Alimtazama yule haini aliyekuwa amelala pale sakafuni na kumtusi tusi kubwa sana la nguoni. Utamwona mwenzako usio na shaka tu. Huyo mpuzi asikufuishe tena, zake zimezama tayari. Aliongea Frank Matiale. Nilizani kwamba hata risasi itadunda tu kwenye hilo bichwa lako tu gumu kama jiwe, mpuzi wewe. Embu nenda tu kwa Firauni kaka yako huko, kamwambia kwamba umekufa kipuzi kama kuku mdondo tu, huku kila kitu kikirudi mikononi mwa mwenye haki. Alisema kwa sauti ya chini kabisa huku akiwa anageuka na kumtazama daktari ambaye aliamini kuwa asingelikuwa kwenye shida ya kimawazo na kuishi kama mfungwa, huenda asingechaka vile. Askari waliingia na kumchukua daktari kwa ajili ya kwenda kuangalia afya yake kama iko salama, wakatoka nje. Roteni mstaafu Abdalla Khalid Mapande aliwapokea nje kwa furaha kweli kweli kubwa mno na kuwapa hongera kwa kazi ile nzito ambayo mafanikio yake yalikuwa ni makubwa mno. Walizipokea pongezi zile kisha wakafuata maelekezo ya mzee huyo aliyowataka waelekee garini. Waliingia garini na kuondoka eneo hilo na kuelekea mahali ambako kulikuwa na helikopta kubwa ya kijeshi iliyokuwa ikiwasubiri kwa ajili ya kuweza kuwarudisha Mwavengro. Kila kitu kilikuwa kiko wazi. Ilikuja kugundulika kwamba madawa yalikuwa yakiingia nchini kama kawaida, ila kwa kuwa watu hao walikuwa na nguvu ya fedha, walibahatika kuweza kuwachota watu wengi akili na kuwaongoza wafanye wanavyotaka wao. Wakazuia na kukomba bohari nyingi za dawa nchini humo, huku wakiziba njia na kuzuia wao kila kitu. Dawa nyingi zikagundulika kwenye maficho mbalimbali waliokuwa wamewatengeneza. Juhudi za harakati zikafanyika ili kuirudisha nchi katika amani ya kweli, huku raia wakipata matibabu bure kabisa na kwa haraka kubwa sana.
Mwili wa Amsuni Behe ulikutwa kwenye jengo lile refu baada ya askari polisi kupewa maelekezo na kufanikiwa kuukuta, huku bato kubwa lililogandamana damu likiwa juu kidogo ya jicho lake tu la kuume. Risasi ya Frank Matiale Bambi ilikuwa imefanya kile ilichokuwa imekusudiwa kufanywa mara baada tu ya mtu huyo kuonekana akiwa anataka kuleta madhara kwa Catherine akiwa na FR F1 sniper rifle. Akadunguliwa hapo hapo bila kupoteza wakati, akafa kibaradhuri kweli kweli. Siku mbili baadaye, Mabule akiwa na Marieta nje ya nyumba moja tulivu kabisa, baada ya Marieta kutoka hospitali akiwa amefanikiwa kupata matibabu yanayostahiki. Wakati wanataka kuingia ndani, simu ya Marieta ikaita. Akaiweka sikioni na kusikiliza, kisha akaitoa. Jioni ya leo kuna tafrija fupi imeandaliwa kwa ajili yetu. Catherine pia bado yupo nchini na yupo nyumbani tu kwa shemeji yake Frank, na kama alivyoniambia kwamba nikiwa bado niko hospitali, Mheshimiwa Rais anataka kutupatia mkono wa shukrani kwa kile ambacho tulichokuwa tumekifanya, na hataki kabisa muweze kuondoka hapa nchini pasipo kumuona. Nadhani kwamba muda huu ni wetu sasa, kama ambavyo nilivyokuwa nimekuahidi kwamba baada ya kazi kila kitu kitakuwa kipo uwanjani, alisema Marieta huku akimtazama Mabule usoni kwa macho ya mahaba mazito, huku tabasamu tamu kweli kweli la kumtamani likiwa usoni mwake. Una kidonda lakini mpenzi, eh? Alisema Mabule huku akiwa anapapasa mkono ambao ulikuwa na bandeji safi kabisa jeupe. Lisikutisha ile bandeji. Yaani ule bwege alipiga tu kwa kihoro tu na risasi yake ikapita tu kwenye nyama hivi. Sasa niko fiti kabisa na kitanda kitakuwa ni shahidi kabisa, alimwambia, kisha wakacheka kwa furaha kweli kweli, wakakamatana viuno na kukotana kuingia ndani na kujifungia. Kwani kuona lazima? Mnataka muone mpaka huko ndani? Hapana bana, tuachie na mambo yao. Basi mpaka kufikia hapo sina la ziada ndani ya simulizi Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Natumai kwamba umeburudika na kujifunza mengi kupitia simulizi. Lakini mwisho wa simulizi ulikuwa ndio mwanzo wa simulizi itwayo Ngome ya Giza, kwa sababu katika hiyo simulizi ni kwamba huyu Frank alitekwa. Baada ya kutekwa, huyu bwana wa kuitwa Roy alikuwa ameenda tu kama kwenye likizo yake tu katika nchi hiyo ya Ungamo. Lakini akiwa ndani ya nchi ya Ungamo anapata taarifa kwamba Frank, huyu bwana ambaye ni rafiki yake na aliweza kumtunza mpenzi wake na kumuokoa mpenzi wake pia kwenye vita, alikuwa ametekwa. Na mission ni kwamba ilikuwa jamaa Roy huyo ambaye ndio mpelelezi nambari 1 Tanzania na jasusi nambari 1 afanye mchakato juu chini aweze kumkomboa Frank kutoka kwa watu wabaya. Hiyo ndio ilikuwa Ngome ya Giza, simulizi moja kali kweli kweli. Ukitoka hapa ingia huko utakuwa ni kama unaendelea na simulizi, lakini kwa mpango wa nje tumeishia hapa. Natumai kwamba hakuna tulichokiacha. Mimi director wenu mtunzi ni Ahmed Jiriwa. Tukutane katika simulizi nyingine safi kabisa kutoka mwanadada Salma Ramadhan itawayo Mr Bodyguard. Itaanza kuandaliwa mara baada tu ya simulizi Mpango wa Nje kuisha. Mimi na wewe tukutane katika simulizi nyingine. Bye bye.